That niongezee juu ninunulie mtoto Nintendo. So I told my sister, I don't want to come for this Christmas, but kama umeinsist, wacha tu nikuje juu. Mnajua nini? Christmas za Wajerumani pia kunanga chakula as such. Ile mtu anashiba. And pia the way you get treated when you go to such parties is very important that you stay awake and look at the environment and how you get treated, guys. Mimi sio mjinga. So, these things are now coming to me now when I see the happenings of things.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Why my daughter is praying and I'm very noisy, guys. My daughter is praying. I'm going to give her a little respect mpaka amalize kuomba. Then I will put music again. She's performing. I don't understand Muslim, but they pray a lot. They pray, I don't know, 5 times a day, something like that. Yeah, so let us let Sarah. She could be a blessing to me. You never know. She could be saying a prayer to me. You never know. Because the way we are going, tuko tu sawa. Tuko tu ngangari. Kufa dereva, kufa makanga. Kesi baadaye. Eh? Mimi ni ule msee. One man army. Yes. Nikibweka tu kidogo. Fracas. Pungulu.com. Sawa sawa. Come slowly. Kuja tu slowly.
Ja, jetzt ist Betenzeit, deswegen habe ich gebetet.
Yeah, you're finished?
Ja.
Yeah, I was waiting for you to finish. I want to put the last song and then we can pick it from there, guys. I'm not using my both accounts because I don't want those accounts zikuwe na warning. So that is why my two accounts, we are not using them. Mpaka hii war ishe. Tunatumia sudo. Hii sudo mnaweza report. It doesn't matter. Rose Hotel, yeah, that's my name in school. That's my name in school. I own it.
Kannst du mir das Papier da geben?
I own it. Huh? Ah, what is not happening?
Vita ya Mungu, vita.
Wote nimeshatoa kwa closet. Mtu wote ako na swali aweke hapo kwa comment section, nitawajibu maswali haraka haraka. I'm giving you guys like 20 minutes kujibu maswali, alafu niendelee kukanyaga. The closet is still very full. The closet bado imejaa kitu. Leteni maswali. Kama kuna kitu haukuelewa vizuri. By the way, I have posted my dad on this platform. I've posted my dad. Anybody who is doubting my paternity, I have posted my dad. Kwa hii sudo. Yes. Go and check. Yeah, just go and check my dad. Yeah, I've just posted it and wake up a comment. Comment fupi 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 fupi. Tunataka kuona baba ya kila mtu, baba ya kila mtu. Kila mtu atoe ginene, kila mtu atoe receipt, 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 receipt. Mimi nishatoa yangu. Yes, I've posted my dad. Oh yes, that is my dad. Yes, a banker. Yes, in Nairobi, Kenya Commercial Bank. Oh yes. Yes, Maranda alumni. Oh yes, top 10 in the year 1960s. A very, very intelligent, upright gentleman.
Lügst du gerade?
Oh yes, eh?
Kijana barobaro, kijana anapenda kutombana. Kijana anatomba left, right, center. Yes, Jaluo kamili. Swali ingine? Swali ingine? Leteni maswali. If you have an ask or a question. Father Wekesa. Father Wekesa, wait. Where is this my friend? Kuna mtu anafaa kuwa ananijibu hapa. We, JK Nyarugenya. JK Nyarugenya, kama uko hapa kwa TikTok, tafadhali nitafutieni msichana anajiita JK Nyarugenya. That were close family friends to Brother Wekesa. Yes, he promised to look for the picture for me anilete. JK Nyarugenya. JK Nyarugenya. Huyo ni yeye? Good girl. Sarah Magdas Liza. Ich bin Gericht. I'm in the court of law now.
Nyako mambo.
Or go to the kitchen if you need a peaceful environment. JK Nyarugenya.
Koro.
Hello?
Mambo nyako.
Poa.
Uko poa?
I'm good.
Nashughulikia, usijali.
Yawa. Kwani picha au Ugenya?
Picha dong ni Ugenya. Father si ako home.
Ojaka kwa wapi? Ojaka anaweza kunipatia hiyo picha haraka haraka.
Ojaka ko Nairobi by the way, wacha nitamtafuta but Father mapani atakuwa na hiyo picha.
Ne. Mia nena Ojaka sani sani. Adwaro pich brother Wekesa, ok adwa tugo. Aneno kidwa ba, idwa baga, ibagoa.
Aya, lakini utapata
Chai pod liet, we baga.
Okanyal bagi, nitatafuta.
Ne. Anybody from Nyang'oma Mission? Anybody from Nyang'oma Mission? Anybody from Nyang'oma Mission mwenye ako na picha ya brother Wekesa? Nirushie kwa inbox. Sitaki ujinga. Kila mtu anajua brother Wekesa ni nani. Mi sitaki jokes. Anybody with brother Wekesa's picture, I need it. Nikech in aneno kidwa waste na time to chai liet. Utanipoeshia chai. Yawa.
Si hata hivyo, si unajua ni kitambo nyako.
It is brother Wekesa alikufa 19 what?
Kitambo kawa tindo ukumbuki, ni kitambo sana.
I need the pic.
Sasa unajua hizo siku hizo nyakati hata simu bado hazikuwa hizi smartphone.
Akinyi, wawacha wacha dieri, wawacha wacha dieri. Nyako no donge chal gi brother Wekesa.
Ndi Shi.
Ndi 90,
Ni venye tu
95. Ni dem, ni vile tu ni dem.
ni venye tu ye ni brown, brother Wekesa alikuwa mdark.
Amejibleach, amejibleach. Amepaka mkorogo.
Oh.
Yeah.
Oh.
Amepaka mkorogo.
We.
Hiyo imepostiwa kwa depression, sio brother Wekesa.
Huyo si yeye.
Huyo si brother Wekesa guys. Nataka picha ya brother Wekesa.
Brother Wekesa is huge.
Nataka picha ya brother Wekesa.
Mama Nyoni.
Mimi naletanga chai double.
Mama Nyoni.
Okadua chai nduvye.
Mama Nyoni, mama Nyoni, usijali.
Ne, what is your dad saying?
Ndio mada anafika home, alikuwa church.
Ne, gone madhe simu. Mute upigie madhe simu.
Nishampigia hata saa hii venye umeingia tu live nikampigia.
Owacho nang'o? Owacho nang'o?
Alikuwa church ati afike home kwanza alafu aulize father.
Ochopo sadi.
Wamie gimoro 30 minutes.
Huyu adanganyi guys. This is my schoolmate from Nyang'oma Girls. Huyu ni schoolmate. Haizi nidanganya. Anajiweka kwa shida, wacha jiweke kwa shida. Saa zile mnaripoti makazi zetu, watoto wetu, takataka zote, hamjieki kwa mashida. Wewe hiyo uoga kauzie mamako.
I have.
Ile kitu ninaogopa tu ni kifo. I'm only scared of dying.
Abo kunyo negi tie yien. Mimi hata wasinijaribu hadi kunyo tie yien mtu anifikie.
Black.
Ndio mtajua Ugenya ni nini.
GK, Ilal, network. GK, ati idhi timang'?
Yes.
Ati idhi timang'?
Ah?
Iwacho ni idhi timang'?
Yo, mano wabro auso ne ng'ato lewni.
Hope Robin is safe. Robin is safe, guys. And I don't want to involve Robin, bwana ya sistangu na huyo sistangu mwingine. But guys, there is a lot that meets the eye. Sahi nikirewind vitu, guys, the people watu wanakuua ni watu wako karibu na wewe. Don't look far. Mtu anakuua ni mtu wako karibu na wewe. Don't look far.
Nyako ni drop.
Hebu nitumie namba yako kwa nini? Kwa hii nini? Hii account. Ne, Akinyi. Orna namba ni, orna namba ni sani adwa gocho ne Ojak nikech itugo koda.
Aya, sawa. Ni drop. Hey.
Aneno kitugo koda.
Sawa sawa. Waorni nyaka namba ne wa.
Orna namba Ojak to gi namba mamau mondo giorna ora gigo direct.
Aya.
Naona sitakuwa na patience nikech adwa keto picha no sani sani. Na aseketo picha wuonwa. Do you know my dad, GK?
Eh, ang'e, namjua.
Nisham post.
Sawa sawa.
Aya, nitumie namba.
Aya. Ni drop. Aya. Sawa.
Guys, msiniuzie uoga. Kujeni mniue. Kama ulinizaa, ukanipatia nafsi, njooni mniue. Msijaribu kuniuzia uoga. Sawa? Na sijafukuzwa Kenya pia. That is my country. I travel to Kenya like 5 times in a year. Yeah? While some of you must break their back to make one holiday in Kenya. Tumia akili nani? Tumia ubongo to make life easy. Eh? Wengine wenu lazima watombwe na nini? Wajiri wao ndio wapate nafuu. Sawa? Mimi ninapiga hesabu chap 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 ta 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 ta. My intelligence is in my head. I use my head to do things and they work. They are reporting my life, guys. I told you, this is why I'm using pseudo. I told you, my life will be reported. Two restrictions. Two restrictions. Niliwaambia?
Okay, aber so jetzt war der
Guys, msiniuzie uoga.
Und außerdem, da war sie so 14 halt.
In fact, let me talk in English so that TikTok can capture what I'm saying. No, I'm not restarting. I am not restarting the live. No, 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 no. We are not restarting the live. This live, disclaimer, TikTok, this live is not vulgar. And this live is not for abusive purposes. This live is meant for educative purposes. Disclaimer. Let me talk English so that TikTok can capture what I'm saying. Because people are saying, people are reporting my live that I am vulgar. There is nothing I have said that is vulgar up to this moment. And there is nothing I have done that is violence on this live.
Guys, use, let me put off this live and put plus 18. Ndio mwache kunisumbua. Hauniwezi kunisumbua mimi. Wivu imewajaa, njaa inawasumbua. Kwa hivyo Tumo, thank you for the beautiful music. But Violet Mwaisumo is somebody I have really promoted her music. She is my friend on TikTok and she's in my inbox. Yes, this is a great musician. I wish her all the... Violet, ebu hii message kufikie, nitolee nyimbo ingine ya watu wako na njaa na wivu. Violet, tafadhali nitolee nyimbo nyingine. I play your songs the most. Violet, tafadhali nitolee nyimbo nyingine. Guys, nimeweka plus 18. Mtu huwa anaweka age kwa settings. You don't put age on the screen. Wacheni niwafundishe. Kama you want to protect your content or what you want to say, unaweka kwa setting. You go live, then you go setting and you put audience hapo. So no matter what you say or do, your account is already protected. Sawa. So hizo wacheni kuweka hizo love emojis. The account is good. So long as I am not violent and moderator, TikTok wako na moderators wao. I have a nini? I have a account manager who gives me all the rules of TikTok. TikTok iko na moderators wao. If the live is reported, they will come and monitor it and listen to it. Yani wako na watu kwa ground. If the account is reported, they will check on it and listen to it. And if it is vulgar and violence, the account will be closed. Yeah? Abshos. Wow. You have something to tell me, Abshos, because you just left. Follow back Nyako, I send you number. Ah, okay. Wait. Guys, we are trying to get picha ya father, brother Wekesa from Western. Muluya amesetunya, alikuwa na mboro refu, alikuwa anadinya wanawake ovyo ovyo. Ameua wanawake hohe hai in Sakwa Bondo village. Wanawake wamekufa na HIV and AIDS na watoto wamewachwa na HIV and AIDS. Yes, we have lost a lot of people because of Brother Wekesa. Kwani mimi huwa nina sugarcoat? Come for me. Hebu nipatie hiyo simu ingine nani? Ati Brenda. Sara. Naongelesha Sara Kiswahili yao. Unajua nimesahau nimeforget. I've already been deported to Africa. What is Hello, Entschuldigung. Hello. Sarah? Entschuldigung. Sarah! Gib mir die andere Handy bitte. Mimi nishajideport, kumbe bado niko Germany. Unajua nimefikiri tumedeportiwa na mwenzangu, tunaongeleshana kwa ndege tukirudi Kenya. Don't throw stones. Kama unaishi kwa nyumba ya glass, hiyo glass itapasuliwa. Hey, you guys, mmeona Benta hapa? Abshos. Benta. What is not happening? I'm confused. Eh? What is not happening? Can somebody update me? Usinitaje. Okay. Abshos, thank you. Abshos. Wow. Okay. Uh-huh.
Wacha niweke music, guys. Let me put music for a moment cause we kwa nini imestop network?
Wewe ni mti wenye matunda.
Bishos hapa juu aongee cause she's talking. Yo, mweke hapa juu. Mweke hapa juu.
Na shingo yako ngumu. Ay, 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 ay.
No.
Siweza kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ay, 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 ay. Hawezi, hawezi.
Mwenye anataka kusimama na wewe atasimama na wewe. Mwenye anataka kukutana against you ataturn against you. But let me tell you one thing. Hakuna family yako perfect. Nyako, I told you all my name in the Kenya ID, even in American ID, Benta Agenga. Ukifuatilia background yangu is worse than yours. No one is perfect. Hata kama utatusiwa mpaka 2042.
Nyako, nipe mic kidogo, dakika 2 niongee.
Hakuna.
Wacha amalize Mwakia. Let her finish.
Okay.
Yeah.
Yeah, so hiyo yenye umesema imetosha. Wenye wanataka kusimama na wewe watasimama na wewe, wenye wanataka kuturn against you, let them be, wacha wafanye yao, but usiongeze kuongea more than that. You know, even me, I know a lot. I never tell anybody, I never talk about it. I will never ever. I know, na umeruhusiwa kuongea na kusema mind yako, but when come to family, hiyo umesema imetosha.
Sawa, nimekusikia.
So let your people take reaction. Wakitaka bado kukubully ama wasimame hiyo side ingine, is up to them. But now they know the truth.
Sawa, nimesikia.
Okay.
Thank you for the advice.
Nasi drop. First of all, Nyako sasa, Brenda, nini Ati Brenda, huyu aitwaje?
Poa.
Aitwaje huyu mama hata nimemsahau. What's her name?
Abshos, anaitwa Abshos.
Then
Abush Benta. Benta, in the first place, where were you?
Hebu achieni comment section, guys. I want to read the comment.
Where were you in the first place? Tuanzie hapo. When Nyako amepitia up and down, where were you?
Amepitia up and down, amepitia nini up and down?
So you are not there.
Number one. No, number one, amepitia nini?
So you are asking me amepitia nini? So you are not there.
No, ukiwacha hii
Saizi kwa sababu umejua ana face head on head with the family, umetumwa Benta ukuje sasa usteal away nguvu ya wewe.
Mwakio, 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 wait. Mwakio.
Wakati ulikuwa umeongea umenyamaza. Pia mi naomba mic niongee, naomba niongee kwa sababu mmeenda mkakaa kikao, mmejua Nyako sasa ame gain back ha nguvu, sahii ndio umejitokeza, unajua sahii anataka kuongea kuhusu familia yake, si ndio? Si ndio eh? Nyinyi ndio wanafiki, nyinyi ndio wale wanafiki. Mmeketi chini saizi, mmeona Nyako ameamsha kichwa juu, ndo sasa mnajitokeza. Nyako, I want to talk to you. Don't listen to anyone, especially this Benta. As much as you respect her, where was she? Alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Saizi ametumwa. Wewe unajua umekosana na nani? Mimi nimeambiwa mlikosana na mtu. Saizi amejitokeza kwa sababu anataka kufanya peace. In fact, where were you wakati Google ilikuwa inasambaratika? Saizi ndo mnataka kuingia katikati, unataka kujifanya sasa you are madam kupeana sijui nini, wakati Brenda amepanda hapa juu akisema amemharibia huyu mwanamke kazi. Brenda dadake amepanda akasema vile amemharibia kazi, mpaka kuna barua, mpaka mtu anataka kuweka birth certificate ya dadake. Rudi hapa, rudi hapa, unapigiwa simu ndo utoke. Rudi hapa, mmezoea sana huyu mwanamke. Rudi hapa, nitaongea wakati umerudi. Siongei kama hujarudi. Unaenda kwa China unasikiza kila kitu. Come back here. Msifikiri ni vile mliacha. Sasa hii katiba imebadilika. Nyako is for everyone mwenye anampenda. Kuja hapa. Come here. Unaenda chai, unaenda chai saa ngapi? Muone na umeshuka. Nyako mwanamke akikuja ndo nitakuja. Muone vile. Ulikuwa mnafikiria ni vile mmemzoea.
Kila siku kumdanganya mama watu, kumdanganya mama watu. Sasa umepigiwa simu manake umesikia Mwakio amepanda hapa. Usifanye nikakutukana nyau wewe. Nyako bye.
I said no.
Akikuja nakuja.
I said no.
Wow. Guys, I have cried enough tears on this TikTok platform, and I think now it is time for me. It is, yani tufunge hii chapter ya bullying. Yeah, that is my intention. Tumalize hii story iishe so that we can make room for new stories, new things. This tea is long overdue. Imeoza, inanuka, it is tasteless na inaudhi at the same time. Yeah, so I wanted to say anybody who is not my family mwenye ana try kuingia kwa hii fight, I will not address you. I don't know you. I don't know your family. I don't care about you. Anybody trying to clout chase with this story, it is not about you. It is about me. I am the Nyako. Mimi ndio the head of the issue. Why, what? So anybody trying to climb platforms or open their lives, waiting maybe for a reaction from me, I'm sorry. You are irrelevant. You are none, I don't know what. Yani, you are invisible. I don't see you. I don't care what you say. Your opinion belongs to you and the people listening to you. Sawa. Picha ya brother Wekesa nitalete. Picha ya brother Wekesa niliwa promise nitalete. I promise. I will bring it. Sema
Guy, wacheni comment section guy, wacheni comment section. Nyako,
Yes.
sijakuja hapa kwa kupaka uso mafuta. And I'm not here even to come back again. The only thing I'm telling you is a stupid thing that you may take it or you may leave it.
Yeah.
Kila mtu hapa ako na family yake.
Yes.
Family wamekukosea na wajakukosea leo wala jana wala mwaka jana. Umekosewa for so long. You know that. Okay? So haimaanishi nilikuwa wapi ukipitia. I don't know chenye ulikuwa unapitia. Haukukuwa unapitia kitu. But this one is all about you versus you. Sitakupanga na sitakuchange. Mwakio ako na family. Na nimesema wewe pia umekosea watu. Watu wakalia kulingana na ile kitu imetoka kwa mdomo yako. You know that. It's not about pretending, okay? I don't want to be here to help you fight your family. I will never do that. Okay? But I will be here to try to tell you that chenye umesha sema imetosha.
Well, well, well.
Now people know the truth. According to you, because they believe on you, they love you, they trust you, they support you. Not Benta. Has nothing to do with Benta. Na hakuna mtu asiniambia ati ni drop ati nakimbia Mwakio. I have nothing against Mwakio. I don't think Mwakio has anything against me. I will never drop. Na sikuambii usikatai ku Nyako.
Yeah, I'm listening. You guys, we are not fighting. We are just talking. No, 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 no. We are just talking, guys. Let don't tusigeuze hii kitu.
Let me say only one thing. Let me tell you, let me say only one thing. Kwa sababu wanasemanga mtu akinyamaza sana inaonekana ni muoga ama ni mnafiki ama anaficha vitu. I'm the only woman you know mwenye first woman aliblock Jakoya kwa all Google Nation. You know that.
Wakati hii vita ilianza, mtu wa kwanza kublock Jakoya everywhere, it was Benta, for your own peace. Mwakio anaona ya leo, ya jana, ya juzi, ajui hii vita ilianzia wapi. Hiyo tu ndio nitasema. And I did that for your own peace. Haukukuwa unataka vita, haukukuwa unataka familia yako anywhere in camera, kudhalilisha familia yako ama kuongea about your family. I was the one who called Google Nation and tell them each and every platform yenye ana support Nyako, block Wajackoyah. I did, you know that. That's the only one thing I can say. Sitaongea chochote. So kama mimi ni mnafiki, let me be. But I think even you yourself, when you close your door and you stay there by yourself, you know the truth about Benta. Between you and Benta, you know the truth. Okay? I don't care. I don't care hata kama nitadhalilishwa mpaka 2042. I don't care. Umekosewa, yes. Kila mtu anakosewa na familia yake. Tunakosea wazazi, wazazi wanatukosea, sibling wanakosana. Ulinyamaza huku kwa unataka kuongea, umetoka leo umeongea. Hiyo yenye umeongea leo si enough ya mtu kufikiria chenye anataka kufanya next. What are you want to tell people? Sitaki unisikie, but think. Usipangwe na nisikupange hata mimi. Me, I don't care about TikTok platform. I never wrong anyone. Mi sinanga kikao na kuna siku nitaungana na mwanamke yoyote ama mwanaume yoyote ama nyuma ya tent about anybody, hata mwenye ananichukia. I don't have that time. But when I pull my damn gumboot up, I will tell the truth. You know the truth, Nyako. You know the truth. Umekosewa na sio siri, umekosewa. Mambo ya Ochot has been, you know what you go through about Ochot. You know. Umepoteza kazi, umebuliwa to the next extent. I'm not perfect. I will never be perfect. But this is between you versus you and your family. Okay? I don't want anything, guys. I don't want anything. I'm not dropping. Mwakio amesema nikipanda alikuwa nimepigiwa nikani drop. I'm here, Mwakio. Just come back. Even you, Mwakio, as a mother, as a parent, and as a human being, you have your own family. Na nimesema na nitarudia, Nyako, wewe mwenyewe pia unajua mahali unakosea watu, you know that.
I stopped that shit long fucking ago.
Yeah. So kama mtu bado anataka
Hizo chai ni vitu zimeganda, vitu za kitambo. Why are people talking about the things I have asked forgiveness about?
Yes.
People have punished me. So mimi ndio sina emotions kwa hii TikTok where people can kick me anytime they feel frustrated or anytime they are going through something, they can come back and punch me for the sins that I committed 19 Patupuk, 1900. Yes, people cried. I hurt people. People, yani watu wameni hurt 10 times vile niliwa hurt. Haijatosha. Hii drama yote ni ya nini? Who brought this drama and for what reason?
Moderators, kama Mwakio ako kwa guest, musikose kumpandishe. Ako na nini, ako na idea yake na anajua ako na ukweli yake. Musikose kumpandishe. Please, mpandishe Mwakio.
Benta amesema mpandishe Mwakio, wekeni Mwakio.
Benta, hebu acha nikuulize. Hii drama yote ni ya nini? This time nilifanya nini? This time naambiwa nitakanyagwa goita, kichwa yangu itapasuliwa. This time nimefanya nini? You know, I even forgot about Ochot. I moved on. Story ya Ochot ilirudi juzi tu, story ya Geoffrey when some lady was playing some voice over and then Ochot happened to have talked kwa hiyo band, and that exploded Ochot issue again. And I didn't do it. It was on somebody else's platform. I was interested to know who Ochot is. So when somebody was campaigning who Ochot was, I was interested. What did I do this time, Benta, to deserve everything that is happening? What did I do this time? Just be sincere and tell me you did 1, 2, 3, and this is why this is happening to you. Niambie.
Nyako, sitakwambia umefanya nini na sitaongea kwa kitu yenye sijui. Have been called several time na Google Nation and wame insist lazima nijitokeze. You are Google Nation, they are not my Google Nation. You are supporters, they are not my supporters. So sitakwambia umekosa nini because nimeitwa, lazima leo nikuje. Okay? Mwenye ameblock
Nani amekuita?
Mwenye ameblock Mwakio, please mwache Mwakio pande. Ako na wacha kila mtu aongee bwana.
Mwakio si ndio huyo ama? Mwakio ndio huyu, wacha pale.
Msipigie Mwakio. Oh, okay, sawa.
Wacha nijimute pia.
Mwache Mwakio aongee please.
Let me mute myself.
Kila mtu ako na idea yake, wacheni Mwakio aongee.
Benta, nataka kukuuliza wewe, tuko hapa,
Guy, mwache kumpigia, mwache aongee.
tuko hapa kwa mimi siko hapa kwa sababu ya Nyako, because Nyako tulikuwa naye hata leo mchana some few minutes ago. Umekuja Benta from nowhere, unajiita sijui Abasishoshi, unajiita Abasishoshi na tumekuzoea kama Benta. Me, I didn't even know that you are Benta. Number one, umekuja kumzima. Umejua Nyako anapitia nini? Ama umekuja tu uonekane umekuja, Benta is here? Nijibu, tunaenda pole pole. Nijibu hilo swali la kwanza nimekuuliza.
Mwakio, hii vita ya Nyako na family imeanza mbali, sio ya leo, sio ya jana, sio ya mwaka jana.
Nimekuuliza swali unijibu kulingana vile
Okay, niulize tena, niulize tena, niende na hapo, niulize tena. Mwenye ananipigia mwache kunipigia, is me. Even me I'm a human. Wacheni kunipigia.
Wajua Benta, I think you're surprised nimeketi hapa kwa Nyako hapa hivi hapa. I know you're surprised because this girl ameamua kushirikiana na kila mtu. Kitambo mlikuwa mnamweka kama cabbage, kitu ya katikati ile ya cabbage pale katikati. Sasa hii ameblossom na kuuliza ja kuzima Nyako saizi sahii, unajua ni nini kinaendelea? Nijibu.
Najua ni nini inaendelea.
Oh yes, that's what I'm asking, baby girl.
Yeah, chenye najua inaendelea, Nyako amekosewa heshima na familia yake na amekuja kuongea ukweli yenye iko yenye watu hawajawahi jua.
Nyako, please put your filter.
Na sasa Mwakio, even you yourself Mwakio, nimekujibu.
Ah, bado hujanijibu. Ngoja. Enda kinaga ubwaga. Amekosewa vipi na familia yake?
Amekosewa heshima na familia yake, wanamdhalilisha ya kwamba yeye ndiye amekuwa supportive from day one till to date, na bado kila kitu yenye anasema anafanya anafanyia familia yake is not enough, bado wanampull down.
It's not a Do you know?
Guys, mwache kupigia Mwakio jameni.
Do you ni umbwa nyingine ni hiyo timu, ni timu ya mashetani inanitumia hii story ya sijui Nyako Foundation.
Oh God. Wawache wa block Mwakio, wa block.
Si eti haiwezi wa block, wananitumia ile inaitwa ni prompt.
Guys, please mwacheni Mwakio. Msiseme kila
Haisi ni hata ni mashetani juu hataki niongee, so anajua.
wawache uongee. Kila mtu ako na mind yake hapa duniani.
Sikiza, nisikizeni vizuri, nisikize we Benta absolute.
Hey, wacheni kutusi Mwakio.
Angalia mambo ya kutusiwa bwana, concentrate.
Okay.
Yes, yes.
Okay, sawa. Swali nyingine.
What
Mwakio.
on? Huyu mbwa ameng'ang'ana sana hapa. Kuna mbwa ingine hapa inanitumia hiyo prompt.
Mwakio, na usitafune miraa sahi please. Just talk to me.
Eish. I'll be right back.
Oh. Mwenye anapigia Mwakio anafanya makosa kwa sababu wacheni hizo yenye ati Mwakio alinichamba sijui imekuaje. Wacheni hizo. Akinichamba si mimi ni binadamu, kwani am I good than some other women out there? We are all equal guys. Mtu kama amenijaja ama amenitusi ama amewahi kunitusi, wacheni Mwakio alinitusi, yes, so what? Mnataka kumuua ama?
Usijaribu kuniongelelea mimi. Pia wewe usiniletee. Uonge kuhusu jaba, uonge kutusi, nilikutusi nini wewe? Usiniletee pia wewe. We, hebu nikome. Umezidi mara jaba, mara nimekutusi pia wewe nyamazisha huo mdomo wako. Wewe unajua wewe Ochot amekuja kuanika jana tu, jana kupita juzi kwa Boscan kuhusu Nyako, yeye ndo amemfutisha kazi na alisema ana work because of wewe mbwa wewe, acha kunitumia mimi hizo vitu zako mbwa msenge wewe.
Mwakio, I just reply the comment.
Acha kunitumia.
Mwakio, calm down. Vitu zingine sio ya sauti kila saa. Ongea na imani Mwakio, ongea na imani.
We niache na wewe, siongei na wewe. Kwani wewe ndo unatuma hiyo prompt?
Mwakio, calm down and talk sense.
Mi najua nani ananitumia prompt, ni mwenye amekutuma.
Wacha kuongea.
Kwenda huko nyamaza, usifikiri sijui game venye inaenda. Alafu unajifanya hapo tu, oh, mwacheni Mwakio, kwani am I special than any other? Si ndio hiyo mmeketi kwa kikao huko nyuma mkasema mtanitumia prompt. Nini nawaelewa nyinyi tabia zenu. Wanafiki, mnajifanya nyinyi mabeste na ni wanafiki tu. Wanafikiri sijui nini kinaendelea. Alafu unalia hapa eti, oh, mwacheni. Kwani am I special? Why? Yes, because mmeketi kwa tent mkasema mnanitumia prompt.
Mwakio, nataka uongee kitu yenye ina make sense.
That is what you are doing.
Sitaki tutusiane.
Ndo na make sense na kuuliza swali, umetokezea wapi wewe? Umetokea wapi? Where are you coming from? Let's start from there. Umetokea wapi?
What do you really want? What do you really want?
Nimesema kaa kando. Just watch from the distance.
Mwakio, sasa unatamani mwanamke kama mimi ni kutusi?
Watch from the distance.
Swali Mwakio, unatamani mwanamke kama mimi akutusi?
Nimekutusi. Mimi nimekutusi.
Mimi ni kutusi Mwakio?
Nimekuuliza nimekutusi saa ngapi? Usijaribu kunigeuzia maneno.
No, nakuuliza, do you expect me to call you out?
Nani amekutusi? Nani amekutusi?
Unataka mimi nikutusi? Mimi niwe kwa hii
Wanafiki nyinyi, mmeenda mkanienda mkaniletea nini prompts.
Aya, order, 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 order. Prezo inject, hao watu wametuzoea.
Mwakio, unatamani nikutusi?
Inject, inject.
Unatamani nikutusi?
Prezo inject, hao watu wametuzoea, tumenyamaza sana.
Wewe huwezi jaribu uone kile nitakufanya. Try me.
Inject, inject.
Try me.
Hmm?
Mwakio, nikutusi aje?
Try me. Try me.
Nikutusi aje? Nikutusi kwa nini?
Usiniulize maswali yako. Nimekuambia mimi siwezi.
Kamoja Mwakio ni kama ameanguka. Benta, I think swali Mwakio anauliza ni why the timing of your return. I think hiyo ndio anauliza swali, anataka kujua why now?
Yeah, I'm not returning.
Why now?
I'm not returning. I'm not returning and I will never be returned.
Lady Jacqueline, we kwanza naweza ongea na wewe kwa sababu Mwakio anafikiria kila kitu ni kupiga kelele, kupiga nduru ndio ieleweke.
Why? Na tabia yake, we focus na kitu alikuwa anasema, achana na tabia yake, huwezi control hiyo.
Mimi si am not person. Yeah. So
Yeah. Kwa nini sahi?
Lady Jacqueline, Lady Jacqueline,
Yes, I'm listening. Yes.
Benta, what has already happened? Prezo inject, hao watu wametuzoea. The more you keep quiet, wanakukanyaga. Inject once and for all. Hao watu wametuzoea sana. Kama ni vita, third world war, watu wapatane. The more you keep quiet, they take advantage.
Na Atisa anajua kuinject proper.
Inject, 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 inject kabisa.
Auka, auka,
Mwaga. Ha? Mwaga. Hao watu wamekuzoea.
auka,
You've been the bigger person in this game for long. Hmm? Mwaga mtama, kufa dereva, kufa abiria, kufa makanga, kufa kila mtu.
auka,
Twende nalo. Tumechoka bana.
auka,
Inject.
Ai, nimechoka haki.
auka.
Hi, Benta.
Lady Jacqueline, auka.
Hi, Ben. Good morning.
I swear to God, you are the people I can talk to. Hii vita ilianza mbali. Nimesema tu kitu moja chenye Nyako alisema leo, akasimama akasema ABCD, sio imetosa, na hiyo ndio Google Nation na nyinyi pamoja na masapota wake waende na hiyo, ama kuna ingine mnataka tena aongee?
Prezo alisema leo ndio nataka kumwaga, twende nalo. So
Na si alisaa mwaga, ni gani tena mnangoja
bado tunataka kuinject. Prezo inject, inject kabisa.
gani? Auka, we hauna family.
Ah, ah.
You've been the bigger person in this game for long.
Benta,
Umekaa, umenyamaza, umenyamaza sana. Raundi mwaga, kufa dereva, kufa makanga, abiria wakufe, kondakta wakufe, watu wapatane mbele. Tumechoka bana. Hey,
gari ikuwe scrap, gari ikuwe scrap.
hey, gari insurance italipia, watu wapatane. Hao watu wamekuzoea.
Amemute Nyako, umemute, hatukusikii.
Kwani hiyo injection kidogo mshaogopa?
Bado inject ingine, bado dosa haijaingia. Inject.
Auka, wewe umependa kuweka kuni.
Mm-mm. Benta, ulichukua break and it was a good break. Sisi tumekuwa hapa. It's been messy, it's been chaotic,
Do you know how messy this thing is gonna be? Do you know?
It's already messy.
Yeah, it's going to be very messy. We are both going.
And
Auka, Auka, utanikumbuka.
Wait, the end game is Benta.
Do you know how this thing is gonna be messy? Auka, we kwanza wacha nikuulize na Kijaluo. Bing'eyo kuma gari ni ringo dhiye Auka in.
Gari ni dhi Jomo Kenyatta Airport.
Inyathi Jaluo.
Gari ni dhi Jomo.
gari hii gari
Auka, Auka.
The end game is Jomo Kenyatta Airport, both of us.
inaelekea correct. Correct. Inject.
That is the end game.
Inject kabisa. Tu you.
Yeah, nishawambia end game. End game ni Jomo Kenyatta Airport. Both of us. And I'm not afraid.
Okay. If it is all about to go down, wacha nichukue kiti yangu ya mbele.
Yes.
Mi nataka kukaa mahali hapo dereva iko kanyaga, mimi nitasukuma hiyo gari. Lady Jacqueline, Lady Jacqueline,
Yes, Benta. Yes.
Lady Jacqueline ya mwisho.
Yes.
Lady Jacqueline, you guys want this to go down?
Okay. Which guy is Benta? Nyako is an adult. She knows what she's doing. What is this with control? Kwa nini unajaribu kumcontrol?
Oh, ndio simu control.
Ah? Kwa nini unajaribu kumcontrol?
No, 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 no. Lady Jacqueline, nani?
Umetoka wapi leo? Umetoka wapi leo?
Ombewa, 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 ngoja, Ombewa, ngoja, ngoja, Ombewa, ngoja.
Hapana, niite na jina yangu, hiyo ni jina ya babangu. Umetoka wapi leo?
Ya ye Ombewa, ya na Jackie, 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 give me one second, one second.
She's an adult. She knows what. No, no, no. Let me tell you. You've called me twice. No, no. Let me tell you as well before you talk.
Nikipita,
Today you have showed up when Nyako's
Jackie, nipe one second. Nikipita unisimamishe. Jackie, ngoja. Jackie, ngoja. Sitapita 2 seconds. Kama mumeamua hii gari iteremuke,
Mtu ameamua. Mimi ni rafiki ya Google Nation.
niko hapo mbele. Mi nakuambia, mi natangaza mapema.
I am just a friend. Hakuna mtu ameamua.
Ah, niko hapo mbele, niko hapo mbele.
Okay?
Dereva akianguka tunaanguka nayo.
Nyako is an adult. Ni rafiki yangu hata leo venye hii kitu imefanyika, nimeenda kwake nikamwambia My OG, umeamua kufa dereva kufa conductor, kila mtu anaenda je. I told her today tukacheka. I was so shocked mimi when I found the blogs zimekuwa busy. Sasa we unasema watu wa gani? Be a friend and be consistent, be there. Sio ati unapotea siku ile kuna shida kubwa.
Jackie. Na Jackie, Jackie.
Ah, bwana.
This is between family, Jackie.
She knows what she's doing, Benta. Familia yake ni watoto wake.
Ndio.
Ona, huyo ndio familia yake. Leave her alone. Mwache. Allah. You cannot control an adult. Mwache.
Haya, tuteremkeni nayo. Niko hapo mbele.
Benta, lakini Prezo amekuwa the bigger person sana, you know? Ana hata wewe umejua hii, si ndio?
Wow.
Hmm?
Jacqueline, si itakuwa mbaya, itakuwa messy.
No, no, no. That is what you think. Benta. Unajua hiyo ndio Kenya unafikiria.
Wait, nani?
Sahi nikiongea.
Benta. Benta, Benta.
Yes.
Ochot knows that this game can be nasty and very messy. But I chose to be the bigger person in this. But so long as kijiti inachukuliwa inawekwa kwa mkundu yangu all the time, hata hiyo mkundu inaweza sikia uchungu, nikasema hapana, usiweke hiyo mti sana, imetosha. Let us solve this problem iishe. Benta, I have tried to be the bigger person kwa hii game. And people were all along suspecting me. Nyako, why are you not defending yourself? Watu wamekufa hapa na ma question mark because they don't know why this Ochot lady or why Brenda is so angry and so vicious at me. It is like I killed somebody. I told you guys, I lost my sister who was HIV positive, who through HIV medication developed kidney failure. And that is what killed my sister. And my sister died in my absence. I was in Germany. So people wanted to know, Nyako ulifanya nini? I have to come out of the closet and explain things. And Ochot said she has my original birth certificate. I am using a fake identity. And I have said, Ochot is also using fake identity. I want her to bring my original certificate to the German government to make work easier for the German government. I produce hizo document, kaende kaende. Because you cannot threaten somebody for the rest of their lives. Me, I have friends wenye watanirudisha Europe. Na land leo, kesho niko kwa ndege ingine in a different country. So mambo yangu isiwasumbue. I will land today. After one week I'm going to come back to Europe. So twende nalo, twende nalo. Kwani ni kesho? End game ni deportation.
Can I ask you one more thing?
Naogopa deportation hapa, mtakuwa mna shtua shtua hapa watu all the time, nitakufinya ukiongea bring it on. Kwanza German government wanapendanga evidence. Hebu leteni hizo evidence. Kaende kaende.
Can I ask you one more question?
Ask.
Umekubali Google now, Google Nation wa bring it down.
What do you mean Google Nation? This has nothing to do with Google.
Okay.
This story has nothing to do with Google.
Has nothing to do with Google because when you are down, you are down.
Siku ile Benta, ungekuwa mtu mzuri, you are close to Boscan.
When they are up.
Siku ile Boscan aliannounce ako na chai ya Nyako, ungempigia simu ukamuuliza, hebu niambie hii chai ni ya nini?
Siwezi pigia simu. Where are you? You are the same way. You are close to Boscan. Chinedu is close to Boscan.
Not really, not really.
Every, not me. Not me.
Mimi I did not call Boscan.
And
I came live na nikasema hiyo chai ni nduvya, sitaki kuisikia, hainihusu.
That message alone should have showed Boscan I am not for what he is just about to do. Nilikuja peupe peupe in the morning and I denounced hiyo chai. Ama mkusikia nikidenounce openly?
But Okay. Watch, let us bring it down now.
Coming down. Benta Auka has studied Nyako long enough. Sisi tumeanza na Nyako from day one. Tumetoka naye Facebook, my dear. We know her. Hiyo stress yako, please relax. Mimi nashangaa tu, why are you here? She knows what she's doing. And these people have blackmailed her for years. Hao watu wamemblackmail. Na hizi stories zenye wanaleta saizi ndio wametumia kumblackmail for years and years and years. She's setting herself free. Why are you here trying to put her in a box? Allah, why are you here trying to put her back in a box? Unaona ni kama ati Gugu Nation ndio wanamwangusha wapi? This woman here is formidable. Hao wenye wanawaita magugu, hata namba itadouble leo, namba hata itadouble leo, namba hata itadouble leo.
Lady Jacqueline, Google Nation hawawezi angusha Nyako. Lady Jacqueline. Okay.
Shida yako iko wapi, mami?
Misida yangu haiko mahali. Gugu Nation they cannot bring Gugu Nation they cannot bring Nyako down.
Like, what is the problem?
Na nobody will bring Nyako down. The only thing is going to happen, wenye wamekuwa wakimweka chini ndio wataumia kwa hii game. Wenye wamekuwa wakimweka chini ndio wataumia, sio Nyako kuwekwa chini.
Okay. Yes, Benta, that is true.
Unanielewa?
That is true what you are saying. Didn't I try to protect these people before we reached this point? Didn't I try?
You tried. You did. You did.
I did.
Yes.
I even announced I am choosing my family in this fight. I announced.
Yes.
I said I am standing with my family.
Yes.
Look at what they are doing.
Yes.
Look, people I have fed, people that have slept good because of me. Look at what they are doing. Look at what they are doing, Benta.
Why you waiting for that long?
I think Benta, we should pay for Benta another 3 weeks vacation in Maldives. Aliza.
Oh, Olundi, koma,
Hapa sasa uka
And you know what?
Olundi.
You know what?
Yeah, you need to go back to the vacation
I'm not going, Auka.
because at this rate, Madam President, hawa watu waliomba kiti. We are going saizi tunaenda tuna Benta waliomba kiti,
Auka, nyinyi mnaona chenye inafanyika kwa kamera. Olundi, kiti gani? Koma, Ng'weno, koma.
tunaenda kuwapatia hadi ngoja.
Olundi.
Waliomba viti, tunaenda kuwapatia hadi kitanda yenye tumetandika vizuri walalie. Kufa dereva, kufa makanga, kufa kila mtu. Enough is enough. In the meantime, Benta tunamrudisha Maldives, arudi holiday. Arudi after one month.
Sirudi Ng'weno. Okay. President,
Yes.
toa all evidence that you have. Weka evidence wherever yenye unaweza post, post.
Evidence ya nini?
Okay? Yeah, usicheke, post.
ueleweki. Benta, evidence ya nini tena yawa?
Hii tuna inject episode 1, one episode after another.
Sina evidence.
Inject.
Lady Jacqueline.
Ah, unasema picha ya brother Wekesa?
Sio picha ya brother Wekesa.
Mimi nishaenda Google kutafuta brother Wekesa sijampata.
Sio ya picha brother Wekesa, sio picha ya brother Wekesa.
Eh.
Kumbuka ile message yenye alisema kama uwezi kumpatia pesa ataingia kwa Google Nation wamchangie. Unakumbuka hiyo message?
Yes.
Nikasema usiweke hiyo message anywhere, just let it be, let it go. So kama is all about to go down, weka hapo chini.
Okay.
Hata mimi niko hapo mbele kwa dereva, twende nalo.
Guys,
Umevuka, umevuka. Well done, Benta. Naona ni kama umevuka. Naelewa sasa.
my brother is
I was trying so hard to protect, but kama ni hivyo twende nalo.
Kuprotect nini, Benta? Nobody tried to protect me either, Benta.
I did, mama.
Kwani, why are you playing? Kwa nini you want to pose like I am the one on the wrong? And by the way, I am a very soft-hearted,
No, you are not wrong. You are not the wrong. You are not wrong. You protect to the next extent yenye haingefaa uprotect.
soft-hearted person. Landlord, salimia watu wa TikTok, say hi, smile.
I'm in darkness. I'm driving.
We can see you. We can see you.
I'm in the car. Hi guys.
Waambie sisi ndio tuko.
Lord, hello, hello. Hey, aworo.
Hello guys. How are you?
We are good. So waambie sisi ndio tuko.
Tuko sawa.
Haya, sisi ndio tuko.
Sawa. Baadaye Baron.
What a day.
Yeah, talk to you. Robin, tell them sisi ndio tuko.
Was?
Tell them sisi ndio tuko.
Was heißt das?
Ah, sasa unaniletea basasa.
Anaongea Kijerumani.
Unasema you say sisi ndio tuko. Finished.
Sisi ndio tuko.
Yeah. Sisi ndio tuko.
Amen.
Sasa hapo sasa Rob.
Sema kaende kaende. Say kaende kaende.
Kaende, kaende.
Hey, aoli hawa. Hey,
You guys are mad.
Benta, this is real life, imagine. Hii ndio real life. Unaona? Hii ndio freedom.
Minsi.
Eh?
Thank you.
Nyako, usirudi kuomba msamaha, it's enough.
Si imetosha.
Usirudi kuomba msamaha.
Imetosha. I've really tried my best.
Usirudi kuomba msamaha. If it is your decision, watu wako pia watafuata vile unataka.
Guys, nangoja huyo mzungu anaishi na Robin. I want the mzungu to say hi to you guys, yeah? Stefan anakuja. When is Stefan coming, Robin?
10 Minuten vielleicht.
Yeah, I'm waiting for him so that he can say hi to my followers. And I want my followers to thank him for bringing you to Europe. Okay? Yeah. So I'm gonna wait until he comes. Yeah, and then
Lady J.
Yes, I
Minbi. Thank you.
Everett Lauster. He's just evil, man.
Wow. Min B. Thank you. Mwakio hayuko hapa guys. Mwakio sijui akaunti yake imefanyiwa nini. Hayuko. She's not here. Mwakio hayuko hapa.
Thank you. Thank you, Minbi. Benta, umeniita.
'Cause you know what, Benta?
Ungefaa uongee, ungefaa uongee.
Kiza Benta.
Preso. Preso.
Mafla Ritmondi.
Kaende, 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 kaende. Saa hii tumechoka, hakuna kitu ya ngoja nini? Nani huyo anani mute? Hapana ngoja, hapana ngoja. Nani huyo anani mute? Kaende, kaende. Tumechoka. Tumechoka. Hizi kitu vitu nilisema kitambo, amukuwa mnataka kuelewa. Endeni mtafute Kiki Bianca. Kiki Bianca alisema hii kitu kitambo, Brenda Isochot. Mulikuwa mnasema uongo, uongo, uongo. Kiki Bianca alisema kitambo 2 years back, Brenda Isochot. Brenda, tumechoka na wewe. Brenda, do your worst. Do your worst. I'm here as a bonsa wa Gugu Nation. Brenda, do your worst. Kaende kaende, tumechoka na wewe. Umetuhangaisha hapa TikTok ya kutosha. Woo! Hey! To!
Mimi juzi niliwacha hata kukula nikifast.
Tumieni mafla ya cabbage.
Niliwacha kukula nikifast. Eh?
Tumieni mafla ya cabbage.
Sway, sway. Time, time. Hey, but somebody is threatening my sister to kill.
Okay.
Tumieni mafla ya cabbage guys in the meantime. Prezo, mi naona hivi mwenye anaishi na Robin usionyeshe watu. These people are wicked. Just keep it.
Guys, No.
Mr. President.
Alafu mnajua nini guys? I want to relocate my son, but I want to do it in a respectable way. I don't want kutoa mtoto wangu kwa huyu mzungu
Thank you, Lucy.
in a way.
We mafla ngoja.
I don't want kutoa mzungu. I don't want to remove my son from this place yenye italeta mashida. Yeah, I will do it in a respectable way. I know that is the right thing to do because I want peace with my family. I don't want people to feel like I am misusing them in some way. No. I'm gonna try my best to relocate my son. Hata kama ni kumrenti apartment, student apartment, I'm gonna.
Warum weiß ich nichts davon, Mama?
Wie bitte?
Warum weiß ich nichts davon?
Yeah, because you are not on TikTok, Robin. Es brennt auf TikTok. Es brennt gerade.
Aber was hat das mit Stefan zu tun?
Weil der Stefan ist Ex von meiner Schwester.
Aber was hat Marci gemacht?
Die Marci, ich glaube, ist nicht einverstanden, dass du bei Stefan wohnt. Stefan hat nichts dagegen, aber die Marci ist nicht einverstanden, dass du da wohnst. Und außerdem,
Hat sie das gesagt?
Yeah, can you ask him Imhoff to call me on the maybe before the end of the week so that we can look for a student apartment for you? It is necessary.
Ich schreibe Januar meine Arbeiten.
Das heißt,
Und ich soll jetzt nochmal irgendwo hinziehen.
We are going to talk about that first with the Jugendamt, Robin. I just wanted you to listen to what is going on on TikTok, the chaos that is here because of my family. Because there are things that are happening and you guys you know nothing about it.
Prezo mute ya wacha kumnini.
No, I'm not muting. Family business is on TikTok. Sasa Robin atajuaje there is something going on nikimute?
Robin amekuwa kwa street.
Mulileta family business online. Let us finish it online.
Robin amekuwa kwa street kidogo anajua jameni.
Yeah, Robin, TikTok is getting messy. Brenda posted letters she has been writing to authorities in Germany. There's a letter she wrote to Finanzamt that I'm getting money on TikTok and I don't tax it. There's a letter she wrote to Jugendamt that I am mistreating my children. There's a letter she wrote at my workplace that made me lose my work. There's a letter she wrote to Wohnungsamt, Sozialamt. The letter landed in the wrong place. So she's claiming that because of that letter, that is why the owner of the house chased us out of the house. Is it true that I was chased out of the apartment?
No.
How did I leave the apartment?
By own will.
Yes, I wrote Kündigung, normale Kündigung, 3 months, and I left. She's claiming she's the, you know, she is behaving like she's above me. She can do anything with me, and I cannot say anything because she is on top of the world. She can bully me. She can spit on me. She can do, she has been doing this for the past 2 years since I joined TikTok. And I think it is time we finish this fighting. You lived with Brenda as a child. I don't know if you remember what happened when you were a child, but anyway, I do not want to remind you of your childhood.
It has nothing to do with your childhood. We move ahead. Sawa sawa. So wherever you are, just know that anybody can poison your food. You are not safe. Be careful with what you eat. Be careful with who you talk to. Be careful with anything you do. I am warning you openly. I will talk to Stefan to find a solution to this problem. Okay? Yes, I'm going to call in the next 20 minutes. Ciao.
Okay. Bye bye.
Yes, so I have explained to Robin in what danger he's finding himself in now, and now he's aware. Aya, tuendelee.
Inject.
Benta alikuwa naongea. Benta, umemaliza?
Mimi nimemaliza, mi nilimaliza nikisema twende nalo. But
Correct. Benta.
Nalo. Wale wenye walikuwa wana nini wamefast, wale wenye walikuwa wamefast, endeni kufast.
mimi lazima nikue
Mimi nilianza kufast.
Huyo ni Benta part 2.
Oh dear. What?
Ya utimo ne nya county marach manadi.
Hey, yawa.
Yeah. Mkiamua kwenda nayo, mi nimeomba tu kiti. After dereva, I have to be number two. After dereva.
Wow, yes, mama yao. Thank you. Why put my name? I've seen you entering. Karibu, sit down. Benta, if the people hunting me, if they tone down, you know, I am a very soft-hearted human being.
Yeah.
Ooh, Ashley! Adui yangu wanipati nyo, maisha yangu imekwenda viral. I am a fighter. Tundundung. He is better. Tararang.
Tundeu.
Dun, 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 dun. Tundeo ndeo.
Tundeu.
Benta, I am a
Family drama na zero coins. Mnaangalia na macho ya sampuli inaitwa ni sampuli. Wacha ni sampaku eyes.
Sampanku. Sampanku.
Haya, hapo sasa.
Yeah.
Drop Benta.
Benta, I am a No, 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 you are not dropping.
Yeah, wamesema uni drop.
Just sit there. I am a very soft-hearted person.
Kwa nini?
I am very compassionate. Na wenye wana, the people who are hunting me down, if they don't tone down, tunaenda nalo nalo. If they don't tone down, because there is no way Benta utaniambia Nyako, it's enough, and people are jumping from platform to platform, ranting, ranting family things. Haitakuwa fair.
Mi nimesema mkiamua hiyo ndio gari tunapanda, mniweke hapo next to the dereva.
No, that was not my decision. I have never wanted to bring my family down in any way. Never.
Nyako has really tried to protect her family. Aki amejaribu sana.
I've really tried. I've really I've really tried, guys.
Amejaribu. Yeah.
Hamwezi kuniblame.
Lady J,
Yes.
I'm the one nilipiga vita Nyako afunge feed watoto. Yeye hajawahi kuja kwa kamera aseme nilimwambia aache kufeed watoto, kwa sababu kila kitu alikuwa anapata ilikuwa inaenda kwa watoto na inaenda kwa familia yake, na anabaki bila chochote. Kama nasema uongo aseme ako hapo juu. Nilimwambia Nyako, stop hiyo kitu. Kila siku na tunachanga mambo mia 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 mia, deep down the road familia yake ndiye alikuwa na benefit, sio yeye.
Brave.
So kama umeamua muniweke hapo juu, hapo hapo kando ya dereva, tuteremke nayo.
Mimi naenda kushuka kwa sababu mimi niko hapa kama rafiki yake Nyako. Kwa hivyo kama now that Ajajauka is here, Benta uko hapa, Benta uwe honest, uwe tu honest, hakuna deals nyuma ya tent, unafiki isiwe tafadhali.
Kuna mtu yoyote nyuma ya tent.
What Nyako? No, wacha nimalize, wacha nimalize alafu nitashuka.
Lady Jacqueline, watu wamesema, kuna watu watano wamesema wamewahi kuniongelesha nyuma ya tent. I swear, I swear with my kids' blood.
Wacha tu.
Kama kuna mwanamke nimewahi kuongelesha nyuma ya tent tangu nitoke TikTok, akuje na evidence na everything. Sijawahi ongelesha mtu yoyote. Lady Jacqueline, we never be anywhere. Haujawahi ni dharau, sijawahi kukadharau anywhere, even auka. Lakini hakuna haja nikuje kwa kamera nikudanganye. Sijawahi ongelesha hata Boscan nyuma ya tent tangu nitoke.
But when those allegations were up and hot, why did you not come out?
Sijawahi, sijawahi
Why did you not come out and counter them? Saizi ndio umejitokea.
No, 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 sijawahi.
Wewe nakwambia tu, no, wacha tu nikuambie ya kwamba yeah.
Lady Jacqueline, sijawahi ongelesha mtu nyuma ya tent. Niko peke yangu vile unaniona hivi, na nimekuja peke yangu, na hata mpaka wenye wananipigia sijashika simu because I'm alone. Even me, I'm a human being. Sijawahi ongelesha mtu yoyote nyuma ya tent. Kama wako na proof waseme, because I have a proof. Even all messages has been sent, bado ziko green, sijawahi soma. But they are the people who come out there and say, oh, wakitaka kuhurt Nyako, they use people that they know they are close to Nyako to hurt her the most. I'm not perfect. Nyako can tell why I walk away. Sio ya leo, sio ya kesho. Nimesema tu, akiamua hivi ndio njia watu wanaenda, kaende kaende. But mimi nilisema tu,
Was
No. Now you are trying to put it like No, guys, I was not
it was beyond. Yeah.
sijawahi ongelesha mtu nyuma ya tent.
the one who started this war. I was
Kwa hivyo huwezi sema akiamua, it was beyond alijaribu sana kui control, unaelewa? So this was beyond her control. Kwa hivyo wewe elewa tafadhali.
Nimeelewa. Nyako alijaribu mpaka mimi nilikasirika.
I'm here for my girlfriend Nyako.
Alijaribu.
Niko hapa listening.
Me, I don't want Nyako anywhere around me and I don't want to do anything. Nyako ako na marafiki wengi wakubwa kuniliko.
Shut up, jibu maswali.
Nyako ako na marafiki wenye matajiri kuniliko.
Shut up, jibu maswali.
Okay? But Nyako knows the truth. That's the only thing I'm saying.
Mambo ya matajiri imetoka wapi?
Sijawahi kumgonganisha. Mimi sijakuja nimkasia asiongee, na sijakuja ati nimerudi nikae na Nyako.
Ben, Benta.
Sitapanda platform yako. If there is anything I can do, nitakaa huko nyuma. Mimi sio tajiri, I'm nothing, I'm a nobody. You know that.
Hakuna mtu amekuita maskini.
The manipulation.
Unajibandit peke yako. Hiyo ni kublackmail msee. Ongea kama mtu mzima mwenye ambao kuna miaka yako. Usifikirie huyu mwanamke mnamuona hapa mbele yenu. Wacheni kumfanya akuwe mnyonge. Mwacheni kumfanya feel less. Mambo ya umaskini na wewe unaniambia stop, njoo upande hapa. Umbwa wewe. Mambo ya umaskini yametokea wapi? Mambo ya utajiri yametokea wapi?
Mwakio, unanitusi umbwa?
Jibu swali ya King Master.
Mwakio, unanitusi umbwa? Nimekuuliza tu kwa upole, unanitusi umbwa?
Ongea na mtu kwa comments alikuwa anaongea comment.
Nimeongea na mtu kwa comment section. Wewe siwezi kukutusi maanake unatafuta sana nikutusi.
Okay.
Na sikutusi, naheshimu miaka yako, sitaki laana.
Tukue too peaceful, guys. Let's just have a sober discussion here.
Mwakio, usione mtu ako silent anaweza kuwa silent forever. Mimi sio mtu wa kupiga kelele kwa kamera.
Hata sijakutusi, nilikuwa naongea na comment section.
Nitakuheshimu mpaka dakika ya mwisho, but when you trespassing, it will never be good.
Try me. Mimi sio Nyako.
Okay.
Okay.
Mwakio, Mwakio,
Niongeleshe Penta.
Talk to Benta, I'll drop.
Mwakio.
Guys, be blessed. Google Nation, Team Nyako, protect Nyako for us. Thank you, Nyako. Wewe unajua nakupenda, tuongee huko nyuma ya tent. Bye bye, Nyako Polo. Yani dereva dead, conductor dead, abiria yote
Kaput.
Pangla. There is
kungulu kangala yote. Anyway, bye bye.
Kila kitu kaput.
Kukurukukara, kukurukukara. Jio hizo mkokoteni.
Aol kodi Nyabondo. Aya, bye bye guys.
Penta.
Ashley Sinai, hi baby girl. You're welcome. Aya, Eve, toa maoni.
Kidogo
Yeah.
Mambenta.
Mi nataka kuambia Penta, sisi pia hatukutaka hii situation ifike mahali penye imefika.
Yes, yeah.
Hatukutaka. We have tried.
Nyako amenivuta, sitaki. Nyako, watu wako wananimute, sitaki.
No, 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 mimi sijakutoa, mimi sijakutoa.
Wananishukisha, sitaki.
Nani anakushukisha?
Disconnect.
Nani anashukisha Mwakio? Nani anashukisha Mwakio, guys?
Hebu acha hizo. Ngoja niongee auka.
Mimi sio moderator hapa. Hii ni account mpya yenye sina hata habari nayo.
Benta si moderator hapa.
Mimi sio
Hii ni sudo. I'm using sudo. Eve, ongea.
Yeah. Ndio naambia Penta, sisi hatukutaka tufike hapa.
Wacha ni
Prisa amejaribu. Amejaribu yake yote. Tuseme tu kweli. Sasa mimi nakuuliza mahali penye imefika. Hata mimi time imefika nilikuwa nasema kaende kaende juu hatuna otherwise. Amenyamaza, amejaribu kuepa, amefanya nini, haiwezekani. Sasa ukimwambia achie tu hapa, but kule kwingine bado wameweka gas, bado wanaweka moto, bado wanaweka kuni, kuendelea kuchomeka huku kwingine, huku moto yetu tuzime ama tufanye aje?
Question to Benta ama sisi.
Question to Penta. Sisi tutulize hapa, anyamanzie tu hapo, but the other side wako na moto zao, wanapanda where they want, wanaongea yenye wanataka. Sisi tuendelee kunyamanza ama tufanyaje? Penta.
Hivi
Yeah.
hakuna kunyamaza hapa. I think
Hatukusikii?
hakuna kunyamaza hapa.
Yeah.
Mwenye amehurt Nyako the most
Yeah.
anajua.
Yeah. Tunajua sisi wote at the moment.
Vitu zote yenye nilikuwa naambia Nyako ndio is the same thing is going on now.
Yeah.
Sasa kanyageni mafuta, kama ni diesel mix na petroli iteremuke, kama inaweza ungua.
Lakini wewe ukipanda hapa Penta, wewe umepanda hapa ukisema a stop mahali penye amefika imetosha. What about the other side?
If mi chenye nitarudia ama Nyako aongee, it will be messy more than what you think.
Yeah.
Hiyo tu, kwa sababu huyu msichana mnamuona hapo juu amehold a lot.
Yes.
Ni files of files of files. Mukitaka afungue kila kitu, aongee na aseme na ikanyagwe na iende vile mnataka iende. Never ever give up on her. Never.
And you know the problem is you have got a very valid point, but the timing, the timing, the timing, the timing.
Au hakuna timing. It's all about family.
Wait, wait.
Hakuna timing.
Yeah, it's fine.
Familia inanga fine. Auka.
The biggest, the biggest question people are asking is where have you, where have you been?
Familia inanga timing. I don't care about the people. I don't care about the people.
Where, where have you been?
Nimesema aende nayo hivyo hivyo na niweke hapo mbele, okay?
Hmm?
Don't tell me about the people.
You have got a very You have got a very valid point, but the question is, so much has been happening. Where have you been? The timing.
I don't care about where have Benta been. It's none of my business or your business. Okay?
So then just shut up, enjoy the song.
Why you ask me a stupid question and you know this is all about family? Why you ask me a stupid question?
Order, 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 order.
That is
Rosie, amjambo nyote.
Tuko hapa kwa sababu ya kuleta ile kitu inaitwa amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Twende nalo Nyako, not about the guest kuja kutuletea difference zao. Story ilikuwa Nyako atueleze vile iko. Upande ule mwingine tumepewa story, sijui kwa nini mnataka kuleta sijui oh, I was there, I wasn't there, sijui nani. Story ni ya Nyako. Nyako inject, nataka dunga shindano, dunga kufa gari kufa dereva, twende nalo na mute. Mnashinda hapa mkipigana ati oh, it will be messy, oh, it is already messy. It's supposed to it's already messy guys.
Yeah, it
Hakuna no going back.
We Muli, Muli, vita vikali sasa yazuka kati ya wanagugu na pande cha Ochot.
Yes.
Huu ni baada ya rais wa wanagugu Madam Nyako kusema kaende kaende. Ralph Sajan Muli na taarifa hizi.
Aidha, rais huyo ambaye ni rais mtukufu ambaye anajulikana kwa majina Swa OG mwenyewe ameamua kwamba baada ya kuwekwa kidole utosini ni kwamba atokwama kabisa na ako ndani kabisa, yu tayari ili kumwaga mtama pale ambapo anabonyeza kidonda zaidi. Aidha, Madam Nyako akihutubia gwaride la watu wengi, ametokea mwanajeshi mmoja ambaye amekuwa amepotoka pale kwa majina Anabenta baada ya kutumia akaunti feki ama ukipenda akaunti ya kishetani ghost account, ni sudo, na kuja kutuma vile vitu vya msituni vinavyojulikana kama parare na hatimaye kupandishwa hapa, lakini alidhani kwamba ni wakati ule wa kitambo, ila kidogo hakujua kwamba rais huyu ambaye ni mteule Bi Nyako ashageuka na kwamba hata ukamtumia lion 10, lakini akiamua kwenda nalo anaenda nalo bila kutia cheche wala kutetemeka. Aidha, Bi Mwakio ameingia katikati na kutaka kuleta furukushani. Ni papo hapo ambapo Bi Ombewa amekuja na kusema kufa gari kufa dereva, na hivyo hivyo anaanguka nalo. Bi Nyako ambaye anatumia lipstick yake ya kipekee yake pale, anasemekana wazi kwamba amesema anaanguka nalo, na hivyo moja kwa moja hadi kwa Twin Towers upande wa Minnesota, katika mtangazaji mwenzangu pale anayejulikana kama Auka, yani Kauka.
Kwingineko, dada mmoja kwa jina ya Benta sasa akemewa vikali na wanagugu. Huu ni baada ya kuchukua likizo ya miezi 3, basi kurudi baadaye ili Ralph Sajan Muli na taarifa hizi.
Wewe koma, koma, Google gani? Koma, tangaza taarifa yenye inaeleweka, wacha kukua mnafiki. Tangaza.
Aidha Bi Benta ambaye
Wacha Muli atangaze kama umeshindwa, wacha Muli atangaze. Muli, twende nalo.
Aidha Bi Benta ambaye alikuwa mwanagugu mkali na mshauri mkali wa Rais Nyako, inasemekana wazi kugeukwa papa hapa na wanagugu baada ya kujitoa pale. Zawadi zinaendelea kuingia pale kwa minajili ya kukanyaga vilivyo inavyotakikana pale, akionekana Madam Nyako akisherekea kweli kweli pale na kuonekana ni kama kwamba ametolewa timing kidogo, lakini watangazaji na wanahabari zaidi wako hapa wakiokota taarifa za habari ili waweze kuendelea kusikiza yanayojiri katika mitandao ya kijamii.
Atukugeuke.
Moja kwa moja hadi Twin Towers.
Lakini mpenzi,
Msikilizaji, sasa tunaungana na mwenzetu Bi Mwakio akiwa upande wa Coast kule Mombasa. Mwakio, unapotusikia, je, mawazo yako ni yepi kuhusiana na jambo ambalo lipo katika mjadala siku ya leo? Mwakio?
Asante sana watangazaji hodari. Zidadi there and anaitwaje Judge Auka. Wacheni niwaambie, unajua mimi haya ni maoni yangu. Watu wamejua Nyako saizi ameamka hajalala, na wakaangalia ni nani mwenye ambaye atakuja kumtuliza Nyako, wakajua ni nani, ni Benta. Benta akuwe msema kweli, aseme ameitwa aje atulize hii vita. But kwa nini wakati huyu mwanadada anataka kuongea ndo mnajitokeza, wakati ambapo ameamua sasa kumaliza hii issue? So for how long are you going to blackmailing this woman? For how long? We are tired of this. Juzi kuna watu wamekula pesa. I can testify.
hey, yawa.
Hata prompt zenu hamtanizuia kuongea, wanani prompt.
Yeah, that's wrong. Muache Mwakia malize jameni.
Mi naongea hata wakini prompt, naomba mnielewe tu, nitaongea hivyo hivyo nikikata nikirudi. Juzi watu wamekula pesa, wamesaliti, na sitaogopa kusema.
Wamekula hiyo pesa na ndio maana wananisumbua na prompt. Na hao watu waliokula pesa ndio wamemleta Benta back. Benta kwetu kweli na muwazi aseme ni nani amekula hilo.
Ewe Mwakio, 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 do I look like
Nyako, let me tell you something.
By the way, Benta, we pia unajua Kijerumani?
somebody that can No, even one word.
Cause I think Boscan made a mistake. Sijui pia wewe ulitranslate, sijui nini.
Mimi akuje, akuje, akuje tu.
Yeah, he mentioned your name. He mentioned your name. Alisema sijui
No, okay. Let me ask you simple question.
barua ya kutolewa kwa nyumba hiyo wewe ndio ulitranslate.
Okay.
I was like,
Let me ask you question, Nyako.
yeah.
Hiyo dakika kidogo ulinijua. Can you, even you yourself without asking somebody else, unaweza sema mi najua Kilimani, Benta, Benta.
No, not Kilimani. Hii barua ya nyumba ya hapa Ujerumani. Barua ya eviction.
Do I know even where map ya Jerumani iko?
Nani ako na recording? Nani ako na recording?
Na Boskana anaweza fika huko ama huko haruhusiwi?
Ama nilisikia vibaya?
Anaweza fika huko ama haruhusiwi kufika huku?
Alisema Brenda, see, it's not Bent. I don't think so.
Ah, okay.
Yeah.
Alisema Brenda. Ah, he meant Brenda. Ah, okay. Sawa sawa. Then I'm sorry.
Nyako, mi hata word moja ya Jerumani sijui,
That is why I was
Benta,
Ile kitu
Benta chenye anajua ni Dankishon.
hata word moja ya Jerumani sijui.
Anajua tu Danke.
No, Benta, ile Kijerumani anajua ni pale alipofika Frankfurt kule Germany kwenda kucheza na Les Mangelepa. I mute. Tuende nalo kanyaga.
Alafu mimi kitu nauliza ni kwamba naomba tu mic niongee niende.
Thank you, thank you. Muli rudia, Muli rudia.
I think niko mimi ndo nina point peke yangu. Mimi sitaki mchezo by the way. Mimi nimeshajiingiza kwa hii story.
Haya, ongea nani?
Please.
You guys stop.
Wacheni tu. Cause me I'm boiling.
Yes.
Prezo.
Ochot nilikuwa ananituandikia vitu zenye zilikuwa zinanikwaza moyoni mwangu.
Yes.
Nyako, wewe mwenyewe unajua umepitia nini. Sasa hivi wewe unajua uko kwa shelter kwa sababu ya Ochot aka Brenda and she's your sister. And she's not even scared of anything.
Yes, that's true.
Wakati wakiingia pale kwa Boscan, okay, wache tujifanye mafala. Alisema huyo Ochot, I'm here because of Brenda. I'm doing this because of Brenda. Ambapo tunajua ni yeye, lakini sasa wacha tujifanye mafala tuseme alikuwa anamwakia for Brenda. So tunaitake kitu lightly. Are we going to take this thing lightly the way you guys want? Me, I'm not ready. Nyako, if you want me to step aside, I'm ready. Wewe ndo utaniambia. If you are not going to tell me,
What do you mean step aside? Ochot is not stepping aside.
kwa hivyo twende nalo, kaende kaende, kifo cha mende.
No, Ochot is not stepping aside.
Mimi
And I don't know what she or he want from me.
Yeah.
Sijui
Hiyo
tunaenda nalo.
anataka vipi.
nilikuwa swali yangu kwa Penta. Au wengine the other side I was sleep down. Mbona wewe?
And in fact, ukisikiza hizo lives ni za kunikejeli, ni za kunitusi. And these are people I have been there for. Ile kitu inaniuma. Makosa yangu ni gani? Juu I don't know where the rain started beating me and my brother. Yes, we fought as siblings. Yes, Wajackoyah was not treated the right way he was supposed to be treated. I am not responsible for how my siblings grew up. I didn't even grow up with my siblings. I grew up in a boarding school. Mimi nilikuwa naona na siblings wangu tukifunga shule sometimes, because most of the time nilikuwa naenda bara and my siblings walikuwa wanaishi Nairobi. So hii bitterness that has escalated for years and now tumezeeka, tuko na watoto, we are now becoming grandparents to our children. It is too late for this reaction. It is too late. And I cannot say that this is childhood trauma that is making these two individuals behave the way they are behaving. No, these two individuals, they don't like my success. And that is what in our care. This has nothing to do with how we grew up, how we were raised.
Baby girl,
No.
baby girl, can I ask you something?
Yeah, please do.
Ile siku Wajackoyah alienda kwa Pesh, you know we were mad together and I told you what, usimjibu. So wataka kuniambia Wajackoyah alienda pale akiwa hajui alikuwa anaenda wapi?
No. This thing was planned because ile wakati wewe Mwakio ulisema hii mambo ya Ochot, you are the one who came after Ochot story na ukaiweka kwa platform yako na ukaidiscuss hapo for like 3 days. Na mimi I just joined you to, I was an interested party because I've really wanted to know who is behind this Ochot thing. So, after that, Ochot expected me to be vulgar, nikasirike the way I used to be, the way nilikuwanga ninakuwa triggered, ninarukaruka, but that didn't come. So they had to sit down and make a plan on how to get to me so that they can get me talking, so that they can start again. Yeah? And you know what? I believe that Wajackoyah has been in this game the longest. Because August nilienda Kenya. Na August, the only person I used to communicate with, I'm going to Kenya, I'm going to Kenya, was my sister, Mercy. Na huyu Mercy, I think ameni set up so many times without me paying attention to them. Mercy ameni set up in what way? One way is, I remember there is a time, I think it is like 8 years down the line or 6 years. There's a time, it was Christmas time. I'm giving you one example because ziko mingi. The incidences are too many. I'm only going to give one. There's this incident where there was Christmas, and in Germany, people celebrate Christmas together as family. And this particular Christmas, Mercy insisted I go. But my heart told me no, I don't want to go. She insisted, kuja tu, kuja tu, kuja tu. Something was being cooked for me between Mercy and Brenda. Why? So that niongeze juu ninunulie mtoto Nintendo. So I told my sister, I don't want to come for this Christmas, but kama umeinsist, wacha tu nikuje juu. Mnajua nini? Christmas za Wajerumani pia kunanga chakula as such. Ile mtu anashiba. And pia the way you get treated when you go to such parties is very important that you stay awake and look at the environment and how you get treated, guys. Mimi sio mjinga. So, these things are now coming to me now. When I see the happenings of things, now I am seeing the clear picture of what has been happening in my family for so long that I ignored. And I just thought that we are a family. I was not among these people all along. So why didn't I pay attention to these people all this time? Anyway, wacheni niwaambie incident vile iliisha. So, hii Christmas, I went with my kids. Michael's dad came kuleta hiyo do, alikuwa analeta €200. Akaleta hiyo do, akanipatia. He just passed by because he was traveling to his mother's, alikuwa anaenda kutembelea mamake. Christmas family stays together. So alikuwa anasafiri. Mamake alikuwa anaishi Heidelberg. So my place was stopover, alafu aendelee na safari. He brought €200, akaendelea na safari. Tulikula, tukishakula, the mood was funny because Brenda was looking me from my head to toe, zile za madharau, like, what do you want? But I didn't pay attention. I was like, you invited me here for Christmas. What is happening? Alikuwa tu na attitude fulani, and I was like, nikameza hiyo attitude.
I saw the mood was not welcoming. At 6 o'clock in the evening, 7 o'clock in the evening, I left with my kids. So guys, me, I thought Christmas was done. We are good. Unajua ile Christmas imeisha, kuna manyama guys, kitambo nilikuanga na njaa. Kitambo nilikuanga na njaa, nilikuanga pia na upungufu wa kipesa. So ni ile una expect tunyama tumebaki hapo, utapewa uende unini ukarangie watoto after hiyo celebration. Tunyama tulibaki, naona tunyama tunapakiwa wazungu. Ha? Tunyama tunapakiwa wazungu. There's this day that it was raining and my sister Mercy was driving a Hummer vehicle. And then again, I am always that black sheep that I never had my life together. Pia hiyo time nilikuwa naishi kwa nini? Kwa Frauenhaus. I didn't have a place to stay. It was raining in that village. Ushaiona ule dadako anakupita na Hummer na anakwambia hi. There is this incident. I had an accident, literally. I made an accident. I hit somebody's car at 8 o'clock in the evening in this village. And Brenda and Mercy are passing by. And they are putting their windows down and watching the accident and driving away. So, guys, kuna incidences I'm trying to put together and I'm saying no. This thing has been there for so long. Ni vile tu niliignore. Sasa Christmas, wacheni niwamalize. Hii incident ya Christmas ndio iliniuma zaidi. Christmas Day. After Christmas,
Ey, aber ich kann, ey,
people are going back to their normal job.
Digga.
I'm getting a phone call. Hello, hello. Ni aje? Poa. Unadu? Hakuna. Kuna kitu nataka kukuuliza. I'm like, kuna kitu nataka kuniuliza? Okay, I will make time uniulize. No problem.
Ich hab mehrere.
And then again akapiga. Hello, hello. I was at the children's doctor. Nilikuwa nimepeleka Sarah, alikuwa na eye problem. Sarah was barely 3 years old. Sarah was barely 3 years old. Michael was barely 2 years old. Robin was not in Germany. I only had these two kids. So I remember vividly, like yesterday. Ama, Robin was already there. I don't know. Let me just talk about the Christmas. Maybe Robin was already there. Siwezi kumbuka vizuri. So guys, my sister calls me and tells me, Baba Michael anaishi wapi? And I'm like, kwa nini? Wallet ya bwana yangu imepotea. Remember, this Christmas, we were over 25 guests from different parts of Germany. Baba Michael just passed by to give me €200 and walked away. Akaniambia wallet ya bwanangu imepotea na nina suspect yeye ndiye ameichukua. I was like, what? I just put the telephone off. I didn't talk because I was pissed off. I was like, really? Wallet ilikuwa na pesa ngapi? €800. Baba, uko sure Baba Michael ndiye amechukua? 100% niko sure Baba Michael ndiye amechukua hiyo wallet. Guys, sijui nililia, sijui nilicheka, sijui nilihara, sijui matumbo ziliturn upside down. I didn't have explanation for this attitude. Ochot was in this house. Ochot was also able to steal the wallet. By the way, Ochot was a thief as a child. I remember having 20 shillings, zile pesa za Kenyatta za kitambo, nimeiweka kwa meza, Brenda ameiba, ameificha kwa manguo chafu, natafuta pesa sipati, nilipiga Brenda kiboko cha umbwa.
Akatoa do. I'm injecting. So I'm like, we were 25 guests in this house. How come ni Baba Robin, ni Baba Michael? You know, Baba Robin has already been messed up with. This, now the next is Baba Michael. Baba ya Sara walionanga kama mavi. In fact, they used to laugh at him. They used to gossip him. Wanauliza, hey, huyu ni mtu wa kulala naye kweli? And alafu wanamdescribe vile amestunya. And by the way, tulikuwa tumesota. Mimi na Baba Sara tulikuwanga tumesota. Kuna siku mpaka baba, hey guys, let me spare analyzer from analyzing me. Wacha nipige story ya Baba Michael nimalize. So Baba Michael was stamped the thief of the wallet. After a few days, my sister called me, ananiambia, by the way, wallet imepostiwa back. I don't even know why she was updating me. I don't steal. It is none of my business who stole that wallet. It is none of my business who brought that back that wallet. I don't care. Why are you updating me? Hello, wallet imerudi, imepostiwa back from Marburg. Marburg. Baba Michael anaishi Koblenz. So Baba Michael ametravel from Koblenz to Marburg, akapost wallet back to the owner. Really? Minus €800 with all the documents intact in the wallet. Guys, does that story make sense? That was the end of me and my sister Mercy. I don't talk to my sister. Uanga tu ni ile ya hi hi. I don't visit my sister. I don't do anything with my sister. But that Christmas now brings a lot in light now. First, my Mercy set me up for that Christmas celebration. The intention of that Christmas was nikosane na Baba Michael, vile nilikosana na Baba Robin. I don't talk to Baba Robin to date. Guys, wanao kuchimbia kaburi sio watu wa mbali. Kuna mtu anataka kuongea?
Yeah.
Prezo, for the sake of 4,398 people, Nintendo ni ile mchezo ya chababa na kalongolongo, like Nintendo. Watu wengi hawajui.
No, Nintendo came before PS.
So what is Nintendo?
And it was very expensive. It is just something tiny like this. It was going for €400 then.
Watu wengi nayo hawajui, hata mimi sikuwa najua.
Prezo, oh, Jauka, one minute na kabla tufike.
It's a game.
Prezo, Prezo,
It is a game. Yes.
Mbona mwaki Daisy aongee tu?
we are, nini, naomba uongeze hata moderators wawili. Haters wamezidi sana, please. Wako wawili, tuko 4000.
Ah, okay. Niongeze nani? Hebu mcomment hapo chini niwaongeze.
Niongeze nianze kazi tu sahi. Wako tu 4000 ni wengi sana.
Hebu nini andika statement hapo niku add. I don't know how to add moderators mkuu hapa juu. Eh? I don't know.
Kuna click tu mtu unaenda kwa faili yake then.
Hebu comment hapo chini nani?
In the meantime
Comment hapo chini Mam Nyako.
akiendelea kuongeza moderators wakati Nyako anaongea, tafadhali
Nina comment hi.
mkishaongezwa wakati Nyako anaongea msinterrupt, inject tupate vizuri venye inaendelea hapo hapo. Hauko unasema namna gani kwa commercial break?
Umeniona Prezo?
Hmm?
Umeniona?
Nine, sija kuona.
Ngoja Daisy aongee pia.
Daisy, lazima ufungue mic.
Mam Nyako, sikuoni, siwezi kukuadd.
Hapo ufungue.
Click tu profile yake.
Finya hii jina yangu tu hapo. Finya hii jina yangu hapo.
I don't know if this is right nikisema Wajackoyah anakutusi akisema kanyaga, ndo nataka ukanyage vizuri. Eti oh, sahii Ochot Brenda amemtuma Wajackoyah aje akutusi. Eti oh, unataka kukuja kwa hii plot yetu ya 50 by 100 ati tukuje tukuku accept, hatutakuallow hapa.
Mimi siagi una watu wako na njaa, siagi una watu wako na njaa.
Peleka umalaya wako. Inject. Inject.
Mtu wako na njaa kufe na huko. Si ni njaa imewaleta TikTok.
Ja.
Sit down tukupange.
Thank you.
Sit down tukupange.
Thank you, baby.
Mimi sikuoni mam Nyako.
Thank you, love.
Wacha niweke maua.
Ndio hiyo Prezo. Ndio hiyo.
Wait.
Now we are behind you. We are.
Ndio hiyo hapo kwa gift.
Trust me. We are behind you.
Hata maua kwa sawa.
Siogopi mtu.
Wacha niweke maua.
Naenda nalo.
Na wewe mam Nyako, ebu pinini mam Nyako ni mweke. Leo ti hi. So guys, Mercy is my real sister. Tunashare baba na mama. And by the way, tunafanana. We really look alike. Hata sauti akiongea kwa simu, shosho yangu huwa anamconfuse. Shosho yangu huwa anamconfuse for me, for Nyako. And by the way, Mercy has a very, very dark heart. Hata Brenda ni afadhali.
Wow.
Yes.
Wow.
She has a very vicious, vicious dark heart. Very vicious. And then, yeni wale watu wanatakanga kukuwa the best, hawataki kushindwa. She always want to be the best. Atakangi mtu ako on top of her. Sawa?
Oh, sawa.
Yeah. So kwa hii game wamenicheza the longest cause guys, sinaga ubaya na watu. Mimi nachanga maneno, I forgive easily. Sina hiyo roho ya kubeba. I'm like my mom. My mom used to be like me. Lakini ninatoka ya familia ya kichawi chawi. Yeah? My family back in Bondo. Something happened in my family that nafaa kuleta waombaji waombe. The lineage of my dad, there is some very dark secrets that can only be solved by prayers. Maombi. I have watched my family when I go back to Kenya. If I watch my village, my dad ni watoto wawili tu and both of them are dead. Na hapa kwa babangu things are not working. My brothers are not married. Kuna wengine hawana watoto, kuna wengine wanalewalewa ovyo ovyo, hawarudi nyumbani, hawana makao, mambo zao hazieleweki. I think this thing is deep. It is very deep and very dark. And it is not a laughing matter. Because my Onjut family, they are thriving. They are doing so well. Wanapendana, that family. Hata wakipigana, huwezi sikia mama yao wanaambia no, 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 no. Don't do it outside. You don't fight your brother. Wanapendana. Yani, guys, mimi babangu ako na ndugu mmoja tu. Na hiyo familia, they are thriving. Na hata kama wanapigana, huwezi jua. Lakini huku kwetu, I went and fenced the compound for my siblings. Hakuna sibling. Unaona wanapiga hapa nduru.
Yep, makes it.
Eh? Huyo anapiga hapa nduru. Anafaa kusema, now my big sister amenionyesha very good example. Wacha nikajenge hata kanyumba kama bati kama mwanamume mkubwa, firstborn. I start from there. That is how you do it when you want to be a man. Mtu bado anakukimbiza TikTok kukuja kuanika mambo yako. Is this normal? Is this normal, guys? Tusidanganyane. Is this normal?
Normal.
Na Churchill pia hanipendi, tusidanganyane. The only person mwenye roho yake inaweza kuninyokea ni landlord peke yake. I think landlord can take a bullet for me ikiwa mbaya sana. Landlord peke yake.
Kuna kitu ninataka ku clarify niambie watu. Now tumejua Ochot is Brenda, mpenzi wa Ochot ni Mercy. So these people, they are working together. Thank you.
Halo? Halo? Halo?
Muli.
Kidogo niongee sasa vile amemute. Mkae mkijua ndo tumejua why mpenzi wa Ochot ako so bitter.
Naam, kakauka.
Guess what? Niliposema nimeachana na stori za Nyako saizi sitasikiza. You know mpenzi wa Ochot aliambia Mwakio, I want peace with you. Kumbe ni Mercy.
Okay, nimesikia Wajackoyah ananitusi na ananitusi vibaya sana. Tunaomba muende mumshughulikie.
Amesema atakuingiza kwa washing machine.
Watu 1,000 shukeni mkashughulikie watu wako na njaa. And then guys, the rate at which ninaandikiwa anonymous letters, the
Naam, kakauka.
Prezo,
rate at which ninaandikiwa anonymous letters kwa government offices is not normal. So hii hasira ni vile nime cut short hizo mipango nilikuwa nimeandaliwa, 'cause mimi ile destination nilikuwa nimeandaliwa na familia yangu was deportation. Yes, hiyo ndio nimeandaliwa, deportation. Yes, and they were working towards that. Hizi barua yellow yellow ukizipata for so long, kuna time serikali hufika inasema, "You know what, you are troublesome, we don't have time for you." Hata kama uko na mtoto Mjerumani, they take you back. They need their peace. Yeah, it doesn't matter if you have German kids or not. So I think hii hasira ni nime cut short their plans, and I think my sister Mercy is very much involved in this bullshit. I'm telling you for free. Watu wananikula ni familia yangu, sio strangers.
Yeah. 5'4" is not that small, man.
And Mercy is involved. Ongeeni ni mute. Guys, I don't care if Wajackoyah ananitukana or not. Mimi siagi una mtu wako na njaa.
The only thing mimi naweza kukuambia Nyako is when dealing with this ruthless, helpless, evil family members, hebu tuende polepole. Yani tunaenda kisilencer cause wanasikiaga ukiongea then wanaenda mbele yako. So saizi tuachie sisi, alafu wewe fanya kivyako. For now tumefika kwa bosi wake, hata kama ni mpenzi wake ni nini, we respect boss wake, but sisi tunauliza kwa nini ana work na mtu mwenye ambaye ana confess anaweza ua, na tukitoka hapo tunajua what to do next. As for you, don't worry, wewe utapata tu message yangu what we are going to do next. Juu I don't want to shout here because wako hapa hapa hivyo wameketi tena.
Yeah, hii story watu wako involved ni Mercy, Brenda. I'm not sure about Churchill, but Churchill is not on my side at all at all. Hii game imechezwa the longest, the longest. Churchill, Brenda, Mercy, landlord is not involved. Na Wajackoyah au watu wanne. I'm telling you for free. I have gone back in time. I have accessed. Yani nime rewind situations, the things that have been happening to me. And I have come up with the answer. I don't need to look further who is hurting me. It is my family.
That is the sad part of it.
Pole mama, pole.
Okay, Prezo sasa, I hope uko sawa and we believe that everything itakuwa fiti. However, as we digest everything that tumetuambia concerning your family, I deeply sympathize with you, like any other family dynamics. Tuko na sad stories among different Kenyan families. And what I would want to tell you is there's just a way that you can find a way to consider your children and yourself as your family at this particular moment moving forward. However, this is what I want to tell you. The reason why I came up was to address something that Eve, Auka, and also, what is her name? Wakio were discussing concerning Benta, and I wanted to address Benta with all humility, and I don't mean anything wrong with her. Benta, I met Nyako when she was in Nairobi, and we had a discussion. And one of the things that came up strongly is that she never had any communication while you went in silence. And this, let me please finish.
See, Daisy, sorry, can I cut you short? Kidogo, kidogo tu Daisy, kidogo.
Let me finish. Let me finish, Mwakio.
Caramel Dior, ngoja kidogo. Caramel Dior ni hater.
Guys, hebu mutini nyinyi nyote niseme hii story kabla ipotee.
Ni hater.
Unajua mimi huwa ninasahau wingi. I have
Please, hebu dropini huyu hater. Ah, ni Pesh ama ni Diana?
Huh?
Cause wamejua mimi nimeingia mzima mzima. Sasa wanataka kuandika vitu zenye zipo. Moderator.
Guys, let us listen to Nyako first, then tutafanya conclusion baadaye, ama unaoje Jajauka? Tusikize Nyako kwanza, muda ni mchache, masaa ni machache, muda ndio mwingi zaidi, lakini kumbuka wazi kwamba story ya Nyako, let us listen, tunasikiza keenly. Sitaki kuwa story ni kuhusu wewe ama nani na nani. Let us listen from horse's mouth ambaye ni Nyako, atoe uchungu wake yote, azungumze kivyake. Hapa tutakuwa tunataka ma followers, tutakuwa tunataka tuonekane mapapari, tunaingilia mambo za family. This is Nyako. At the end of the day, Nyako ata make peace na family yake, lakini mwalawini aongee vile wale pia wengine wameongea. Tafadhali, baadaye mtaenda kufungua vikao ama tufungue vikao, tutazungumzia. Let us listen to Nyako, tusiminterrupt please, kindly. Nyako, switch to the gear that deserves ama switch you first. Inject, kuinject. Thank you.
Yeah, so let us talk about Robin coming to Germany. Guys, I was a failed mother. I was a failed street girl. I didn't have any perspective in my life. The only thing I knew was kupiga umalaya. I didn't have any plans for myself because there was none. I grew up without parents. I grew up in boarding school, and when I finished, my mom died immediately. And I come from a very toxic, violent family. My dad was very violent. He was a drunkard. I come from a very unstable background as a child. So I struggled and I made my way to Germany. And when I came to Germany, I was not mature enough to digest what life means in Germany. So I was a very troubled child. My mom died a painful death because she was neglected by everybody. My mom died in Bondo Hospital. My mom died in the hands of my grandmother. And when she died, none of us was at the age of taking care of her financially. None of us.
We were left very young. So yes, she passed on. I don't want to talk about it, but still, I was blamed for her death. I was viciously, viciously blamed for her death. I remember Wajackoyah telling me at the funeral, holding my mother's toothbrush, akiniambia, "Aya, malaya ameshakufa." By the way, nilikuwa malaya when my mom was passing on. I was very active in the business. Aya, chukua hii toothbrush pia wewe ubrush nayo hiyo meno. Eh? Ushapima ukimwi, si pia wewe uko na ukimwi. Chukua hiyo toothbrush ubrush nayo meno. Mtu anakupatia toothbrush ya mama yako ubrush nayo meno because your mom has passed on with HIV and AIDS. So Wajackoyah has bullied me the longest. Sivo, nani ajui family Odongo? A family of problems, a family of chaos. Ushaiona ile family ndio huwa inapiganga nduru estate mzima. Ulizeni watu wa Sivo, watu wamegrow na sisi. My family was a nuisance to the neighbors. To date. To date. Because they are not willing to stop. They want to cause chaos. So I come from a very chaotic family. So guys, hii story yangu ni ndefu, ninaenda kuwapatia a short clip ya Robin, alafu tutakuwa tunaendelea. Hii ni chai ya 12 hours. If I have to talk about my family, ni chai ya 12 hours. Wacheni niwapatie story ya Robin, how Robin came to Germany, and then tuta continue kidogo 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 kidogo, alafu you guys, you will join the dots as time goes. So how did Robin come to Germany? My sister made holiday with her husband, my sister Mercy. They went for holiday, and by the time they were going for holiday, I was pregnant. I don't know, with Sarah. Yes, I was pregnant with Sarah when they were going for holiday in Kenya. So when they went for holiday, walienda Mombasa, kutoka Mombasa wakaenda Nairobi kutembelea familia yangu. So when they went to visit Nairobi, huyu mzungu ended up going to Ushago kujiintroduce kwa Onjut family, because me, I don't have parents. So mzungu just wanted to introduce himself to my grandmother, the mother of my mother, na Onjut's family. Akaenda akawa introduce nini nini. They came back. I even niliwalaki hata Frankfurt. I remember nikiwalaki when they came from holiday, we were good. So this mzungu one day said he wants to have a meeting with me. Aliambia dadangu anitafute. So when the mzungu looked for me, we sat down, and the mzungu was like, the mzungu calls me Jacqueline. And the mzungu was like, "Jackie, are you okay?" "Yes, I'm okay." Akaniambia, "Mahali umewacha mtoto is not safe." Remember, I left Robin with Wajackoyah and Brenda. And here is a total stranger coming to sit me down. I don't know what he saw. I never asked him what he saw. He just came and told me, "Your child is not in a good place. And I want that child out of that environment as quick as possible. I want you to pick that child out of Africa. I'm gonna do anything to bring that child here in Europe. Tell me what you need." That is what that Mzungu told me. And I was like, "What?" He told me, "Go and look for a lawyer. That you are going to lose your child.
Go and look for a lawyer. I'm going to pay. Go and look for Robin's dad. I'm going to pay. I want Robin's dad to take a plane and go to Africa to sign whatever he has to sign to get that child out of that environment. And guys, I didn't know the capacity, or I don't know what that Muzungu saw. He didn't take me into details. He just told me, "I want your child out of Africa because you are going to lose that child." So when somebody with money, the Mzungu has money, when somebody with money tells you you have to get out your child out of danger and he's ready to help, I did what he said. I looked for a lawyer. I called Robin's dad. He came very fast from Sweden. We went to the lawyer together here in Germany. We sat down. The lawyer took us through the whole protocol. The lawyer told us, "I have taken too long to remove my child from Africa because we do not need to process anything. If the father is here and the father is saying, 'This is my child,' the only thing we need to do is go to the Swedish embassy and make a signature. And this boy is going to be given as we don't even need DNA. So long as the father is saying, 'Yes, this is my child.' That's it. We did not need a process for Robin, wadau." And I was like, "What?" So we started the process. We started the process. Robin's dad went back to Sweden. We were in good terms. Any letter I wrote, he was responding. Any telephone call I called, he was answering. He was cooperative all the way. My sister's husband paid for the lawyer, as he promised. My sister's husband paid for the air ticket for Robin's dad to Africa, as he promised. My sister's husband paid for the visa process, as he promised. My sister's husband paid for Robin's flight to Germany, as he promised. My sister's husband picked Robin himself from Frankfurt Airport. I have those pictures. I will show you guys. Nancy Karotika of Stuttgart ndio alileta Robin. We picked Robin with my sister's husband. My sister was there. I was there. Ashley Sinoi, Dankeschön. But kuna mali nimeskip hiyo story. Sasa katika ile harakati yangu kutengeneza birth certificate ya mtoto hapa na pale, ninakutananga na sistangu Masi, tunaenda kwa restaurant. She was not happy. She was disgusted. And she kept on saying, "Why is my husband doing this on my face?" She kept on saying, "Huyu bwanangu angefaitia mtoto wa Brenda ndiye akuje hapa. Why is he doing this?" Her stand was, my son was not worth that chance. Hiyo chance ingepewa mtoto wa Brenda. But guys, when God is for you, God is for you. Nobody can take away your destiny. Nobody can rob your destiny. She was not happy about her husband helping my child, but her husband was the angel assigned to that boy to remove him from that misery he was going through in the hands of Brenda and Wajackoyah. So Stefan Kessler has been the angel in Robin's life.
So guys, when Robin's dad went to Kenya, the Swedish embassy was closed because of hizo ma terrorist attacks. They closed the Swedish embassy. They had to travel to Uganda. And you know what? Brenda was painting a very good picture to this Muzungu. She's the one who has been taking care of the Mzungu son. So, you know, Wazungus are easy to win. So that is how Brenda won the heart of Robin's dad. They became friends and they went to Uganda together. They rented a hotel room. Robin was barely 5 years. So maybe he saw something. Maybe he didn't see something. I don't know. But ghafla bin vu, I was getting telephone calls from Africa, people asking me what is happening. And I'm like, what? Yeah, we are seeing things here that are not okay. Why? Why would you tell me that? People were alerting me. People were giving me heads up. And I was like, no, not true. I don't want to listen to it. That is my sister. She has been taking care of my child. I don't want to hear none of it. And I didn't believe it. My son made it to Germany. And after like a short period of time, Brenda was in Germany. I didn't know the genesis of everything, but immediately Robin's dad went back to Sweden. He jumped in to help my sister to process her papers to Germany. I didn't know. These are things nimekuja nikajua baadaye after we fought, after kupigana. So Robin came. I started life with Robin. At some point, Brenda came. We even went to visit her. I have those photos. She was working somewhere in Koblenz. Yeah, as an au pair. And she met one Kenyan there also who is very lethal and very vicious. I will not make that Kenyan popular. But yeye pia kwa hii game yenye ninachezewa ako ndani. A very vicious, lethal Kenyan. Aliua bwanake Facebook. Sitamtaja ni nani. Huyo ni best friend ya Brenda hivi. So she's also kwa hii soup, kwa hii cocktail. So at some point, Robin's dad came to Germany also to visit his son. To visit his son, in quotes, his son. I didn't know that there is anything between me and between Robin's dad and my sister. I didn't know because I denied it. I didn't pay attention to that bullcrap. But here is a scenario where Baba Robin amekuja kutembelea mtoto, inafika jioni ananiambia ameoga, amevaa vizuri, like those days when I was dating him. I know him so well when he was going out for a date, vile atavaa, vile atafanya fanya nywele. So akavaa akakuwa smart and he was like, "You know what? I'm going out. I'm going to visit Brenda." Okay. You are going to visit Brenda? I thought you came to visit us. No, I have to go and visit her. And I'm like, huh? So the guy left. And he came back in the morning. And those days, Mercy was hosting Brenda. So Baba Robin was going to Mercy's place to visit Brenda. Yes. So the whole thing happened in Stefan Kessler's house.
without my knowledge. So I ignored. So the second day akanipatia excuse, I have to pick Brenda from work. Eh? Yeah. Brenda was doing her Ausbildung. Alikuwa anafanya shule ya upishi. So hapa Ujerumani ukipelekwa training, you have to do it practical. So unaenda shule and then you get posted to a restaurant, you do it practically. So Brenda used to go to that restaurant anafanya hiyo upishi practically, but I think alikuwanga anamaliza late. So Buda Robin told me, you know what, I'm going to pick Brenda because leo anamaliza kazi very late, I have to pick her. I'm like, okay. That day again, he never came back. So the third day, I kicked him out. Nilimwambia, ai, mi naona tu uende, hakuna haja. Wait, you just go and be comfortable kwa Mercy, because I think you care more about Brenda and I don't really think if you came here to visit your son. So please pack your things and leave. I kicked him out, he left. Akaenda kuishi na Mercy na Brenda. So akaishi hapo for like a week. So when his stay was finished, akakuja kunipigia kwa heri, tukampigia kwa heri mimi na mtoto wake, akaenda. So kuenda, huyu mzungu ananiandikia message, oh, you know, I left Brenda some money to take Robin to cinema. And I'm like, what the fuck? Ati? I left some.
Niko na maid.
Haya, sawa mama.
What's wrong with this person?
Achukue pati pati yake.
Nyako, go ahead, go ahead, go ahead. I've already taken care of her. She's down there now. Go ahead, Mama. I've taken care of her. You narrate your story. She's down there.
Yeah.
Don't worry. Nobody's interrupting you. Go ahead.
So guys, that is what took me berserk. I ran mad. I joined the dots and I ran berserk. And I wrote messages. I think Brenda shares those messages to date.
But this stop now. Yeah.
I wrote messages.
There's this man waiting in the
I attacked. Can you stop, Sarah?
bus.
I injected. Well. I was not getting the response I wanted. So I took myself. Nilikuwa nataka majibu.
In this car.
What is going on?
He likes to come.
This is the father of my son. What is going on? Majibu pia haikuji. Ikabaki Ochot ameniambia, yeah, I did what I did. The guy paid for my au pair. What do you want? Mimi nili na vile mimi ni mdogo na Ochot ni giant, nilimwangukia. Alafu unajua nilikuwa na zile kucha za kubandika. Hizo kucha usiwahi piganana na mtu cause nini mko utaumia, kucha zitabaki nusu nusu and you will be bleeding. I jumped on her like a tiger and Mercy was there. Mercy amejifungia kwa jikoni and we were fighting and I called Onjut's mom and Onjut's mom was on the phone na nikamwambia sikia hii fight vile inaenda, na nikabomoa na nikaongea na nikaongea, and that is when I lost it and I told Ochot, you know what, you are not even my sister. I know your dad. If in any case you feel like finding your dad, nitakupatia contacts because I know him. That is when hell broke loose. Hizo part zingine tutaendelea nazo.
The people eating me are my family. Tumalizie hapo guys, tutazidi. Tutazidi. The Pandora
Asante sana, asante sana Nyako. Asante sana Nyako kwa unveiling that Pandora box. Inaitwa Pandora box. It's a really moving story. This should be written. I want to act that movie. It's a good movie that can sell your life. It's called the Squid Game because you try or you are dead. Moja kwa moja kwa Auka pale juu atuelekeze, alafu ndio kwa Mwakio, alafu na wengine wote. Tap tap hapo chini Mamnyako. Thank you. Nini Auka.
We will see if we can contact Tyler Perry. Hii story, this should be documented. Aya, kwingineko, taarifa ambazo zinatufikia katika chumba chetu cha habari ni kuwa kikundi cha wabwekaji ama ukipenda wanagugu wameanguka na akaunti ya TikTok ya Wajackoyah. Rauf Sajan Muli na taarifa hizi.
Aidha, wanajeshi hao wa angani inajulikana kama Air Force One, yani Google Nation, mara rais wao alipoamrisha zaidi waende kuangusha kaunti hiyo, kupita dakika 3, katika dakika 2.26 akaunti hiyo ilikuwa imeanguka chini, na hivi sasa Wajackoyah anaonekana kwa taarifa tulizozipata akiwa anaelekea maeneo ya Shauri Moyo kwenda kunywa chai.
Mwana wa Wajackoyah amekasirika, anaelekea Shauri Moyo na zile pesa za papas. Tego moja back to studio.
Katika maeneo ya Twin Towers kule tupatie maelekezo zaidi. Mtangazaji mwenzangu Jaja Auka, tafadhali Nyako anapopiga Nyako apige kopo lake la maji, lakini jambo ambalo limeweza kutufurahisha katikati ya mwisho wa hadithi ambayo alikuwa akituhadisia Nyako ni kwamba alipoingia katika vita vikali aliweza kupasuka kucha. Ndio ni funzo kubwa zaidi alilolipata pale baada ya kuangukia Ochot ambaye inasemekana ni giant, yani mwanamke wa miraba minne, yani bonge la binadamu. Auka akiwa anachukua microphone moja kwa moja, twende nalo.
Kwingineko, rais ya Mazuzu Mali Safi sasa azindua rasmi muungano ya kusalimiana ama ukipenda kusalimia movement. Lengo lao kuu ikiwa ni kupigania na wale ambao wana kunradhi. Rais ya Mazuzu Mali Safi siku ya leo amezindua rasmi chama cha kusalimiana ama ukipenda kusalimiana movement. Lengo kuu la chama hicho itakuwa ni kuanguka na akaunti ya wale ambao wanabuli ama kutesa watu mtandaoni. Rauf Sajan Muli na taarifa hizi.
Aidha, rais huyo ambaye ni rais ambaye ni bwege na wa mazuzu zaidi, mfupi kama nyundo, amedai wazi kwamba atakuwa anaanguka nao na kwamba atakuwa anafanyia watu deadly deadly. Aidha, jamaa huyo ambaye hajawahi kufika shule na hajawahi kushed ameweza kutoa taarifa hizo akiwa pale katika podium yake, ambapo inasemekana wazi podium hiyo imenyeshewa na mvua hivi sasa tunavyozungumza.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.